Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa ya mapigano iitwayo Nihukumiwe Tena. Kanusho. Simulizi hii ni ya kufikirika, haina uhusiano na maisha ya mtu yoyote. Hadithi ya kuburudisha na kufundisha kupitia changamoto unazokutana nazo watu kuanzia kwenye familia, ndoa, mapenzi, kazini na sehemu yoyote ambayo maisha yanaendelea. Karibu kusikiliza simulizi hii tamu kweli kweli ya mapigano iitwayo Nihukumiwe Tena, iliyotungwa na mtunzi George I. Mwakalinga na kusimuliwa nami Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi yetu hii nzuri inaanzia siku ambayo mawingu yalitanda juu ya anga la jiji la Dar es Salaam. Kiupepo cha baridi kilikuwa kinapepea kwenye mitaa ya Ndandalo, Mbugani A, Nkuyu mpaka Mwaya. Upepo huo wenye kubeba ubaridi ulifika. Hii iliashiria kule kwenye mitaa ya watu wenye maisha ya juu, Itunge, Mikumi, Ipyana mpaka Mpanda, mvua ilikuwa imeshaanza kuanguka. Mawingu yalileta kiza kizito ndani ya jiji hilo. Mvua ilinyesha mara chache sana ndani ya jiji hilo lililokuwa liko pembezoni mwa bahari ya Hindi. Dazuri, mji mkuu wa nchi ya Tanzigari, zamani lilikuwa linaitwa jiji la Dar es Salaam. Lilikuwa jiji lenye hali ya hewa ya joto kali hasa wakati wa kiangazi. Kunyesha kwa mvua hiyo kubwa kuliwapa unafuu wananchi ambao hawakuwa na uwezo wa kununua viyoyozi. Walilala bila kuvuja jasho usiku huo. Wengine walipata bahati ya kuweza kujifunika shuka kabisa. Wale wenye ubavu wa kushoto, tendo linogeshwa sana na hali ya hewa. Ndani ya makazi maalumu ya vijana wengi wenye kipato cha kati, Mboni Tower, kwenye ghorofa ya 9, kijana mmoja alikuwa amejilaza juu ya kitanda chake kikubwa. Alilala akiwa amenuna baada ya mwanamke ambaye alikuwa akimbembeleza toka mchana kukataa kuja kulala kwake kutokana na kubanwa na ratiba ngumu ya chuoni. Alijaribu kuweza kuangalia filamu lakini bado alijihisi hayuko sawa. Hivyo alivuta mto wake, akaweka kitambaa chake safi juu ya mto huo na kulaza kichwa chake hapo. Simu yake ya mezani iliita na kumshangaza, tayari ilikuwa ni saa 9 usiku. Simu ya mezani inapoita ina maana ni kwamba ni simu ya kazi. Aliamka haraka haraka akakimbilia fulana yake ya rangi ya samawati. Alivuta jinsi yake nyeusi na kuivaa haraka haraka. Ndani ya sekunde 15 tayari alikuwa ameshachomeka miguu yake kwenye raba zake huku akipokea simu. Ndugu mkazi wa Mboni Tower, unakumbushwa siku 15 ulizopewa za kulipa kodi ya pango zimebakia siku 5 pekee. Lipa ndani ya siku 5 zilizobaki kuepuka usumbufu. Lipa kwenda nambari 8800. Sauti ya mwanamke ilisikika baada ya kupokea simu hiyo. Alivaa kwa haraka kizani kwamba ni simu ya kazini kwake. Aliposikia sauti ya mtu wa huduma huyo alichoka sana. Alikumbushwa siku zilizokuwa zimebaki 5 pekee. Pesa hakuwa nayo na alikuwa anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 1,200,000 ikiwa ni kodi ya pango kwa mwaka mzima. Ilikuwa ni gharama sana kuishi ndani ya Mboni Tower. Kodi zilikuwa ziko juu kutokana na makazi hayo kuwa ya kisasa sana. Kijana huyo alikaa chini na kuwaza kwa muda kidogo. Aliingiza mkono mfukoni, hakuikuta simu yake. Aliangaza macho yake akaiona ilikuwa iko kitandani. Alitupa pembeni baada ya mwanamke wake kukataa kuja usiku huo. Alisogea kinyonge sana ilipokuwa simu yake ya mkononi. Akaichukua. Alienda kwenye orodha ya majina na kulitafuta jina la Tony Collins. Alipiga simu hiyo kisha akasogeza kwenye sikio lake. Simu iliita sana bila kupokelewa. Alipiga mara 5 lakini hakuna hata moja ya simu iliyopokelewa. Oh, usiku sana hata hivyo. Tampigia simu asubuhi. Aliongea kijana huyo huku akiwa anapanda kitandani na kutaka kulala, lakini simu yake ili ikawaka na kuanza kuita. Jina la mpigaji yalikuwa ni Tony Collins. Alifikicha uso wake ambao ulikuwa mzito usiku huo mnene kwa sababu ya kunyemerewa na usingizi mzito. Yes Collins, vipi mwanangu? Alisalimia baada ya kupokea simu hiyo. Sauti yake ilikuwa inakwaruza sana kiasi kwamba alikuwa akiweka koo lake sawa zaidi ya mara 3. Safi mzee, mbona simu usiku wote waise? Nilikuwa na shemeji yako hapa, umetukatisha ujue. Do, samahani sana mzee, basi tutaongea kesho, niwaache muendelee. No, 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 usiwe hivyo bana. Niambie nini shida ndugu yangu?
Sawa, nataka tufanye ile kazi bwana. Yaani sina hela kabisa, alafu kodi imekata hapa ise. Nimejaribu kukopa kila napoweza lakini bado nina madeni mengi sana. Oja. Nilikwambia kuhusu hilo eneo mzee. Eneo hilo ni la gharama sana ise kuishi hapo. Na kwa kazi yetu sisi ya uandishi wa habari ni vigumu sana kuweza kumudu gharama za maisha ikiwa utaishi hapo. Unalipwa 500,000. Unatoa 1 ya 5 ya mshahara wako kwenda kwenye kodi ya pango. Kwenye maisha ya utafutaji Oja, unatakiwa kuweka ufahari pembeni. Watu wanavyokutazama na kuona unaishi hapo kwako wewe ni fahari, si ndio? Ila kwenye maisha yako haiongezi chochote kile zaidi ya sifa tu ambazo haziwezi kabisa hata kuongeza shilingi 100 kwenye mshahara wako ambao umejaa makato mfano wa nazi iliyofuliwa. Unakula kwa gharama sana. Unatembelea gari zuri na una mwanamke mzuri ambaye unatumia gharama kubwa sana kumtunza. Watu wanakusifia sana Oja, na unafurahia hizo sifa, lakini tazama wakati huu mgumu ambao wewe unawaza kwamba ni wapi utapata hiyo pesa. Wao wamelala wanasubiri kesho waamke, wakionana na wewe watakusifia tena kwamba ai, umevaa vizuri ese, unanukia vizuri sana ese. Hawatajua kwamba usiku uliopita haukulala ukiwa unawaza vitu vyako tu vya ndani kuuzwa pale itakapokuwa umeshindwa kulipa hiyo pesa. Na Kori, inatosha kaka. Nimekupigia simu kukwambia nipo tayari kufanya hiyo kazi. Mwambie huyo mtu ambaye alikuwa anataka kunipa hiyo kazi nipo tayari kabisa kufanya wakati wowote ule kuanzia sasa hivi. Oja aliamua kukatisha na saa za Tony Collins. Aliona kwamba ni kama vile anasimangwa, lakini kila alichokuwa akikisikia kwenye masikio yake kilikuwa na ukweli ndani yake. Eric Oja, kijana wa miaka 26, mfanyakazi wa shirika la habari la nchi ya Tanzania, akiwa bado ana mshahara mwembamba, alitamani sana kuishi maisha ya watu wenye mifuko iliyotuna, ingali mshahara wake hata kwenye mfuko wake haukutosha. Kuishi kwenye makazi ya gharama kubwa kama hayo, kutembelea gari zuri huku akivaa mavazi ya gharama na kunukia muda wote. Eric Oja, nani ambaye hakumjua kwenye migahawa ya gharama kubwa ndani ya jiji la Tazuri? Tabasamu lake lilikuwa linajulikana karibu kwenye hoteli zote za bei ghali ndani ya jiji hilo. Kila alipokuwa anafanikiwa kupata mshahara au kukopa pesa, basi alijisogeza kwenye kiota chochote kile kwenda kuitumia pesa yake, na mara chache sana alikuwa anatoka kwenye maeneo akiwa na hela, ila mara nyingi alikuwa anatoka mifuko mitupu. Hakuwa mlevi wa pombe wala hakupenda sana wanawake, na hakuwahi kabisa kuipenda wala kuicheza kamari, ila alitamani sana kuishi maisha ya gharama. Yale aliyoona kwenye mitandao, alikuwa na ndoto siku moja kusafiri kwenda huko kwenye nchi za watu, akatembelea mahoteli makubwa na kupiga picha kwenye sehemu nyingi za kifahari. Leo alikuwa amekaa chini akiwa anawaza ni wapi anaweza kupata 1,200,000 ili kulipa pango. Kwenye simu yake zilijaa message za madeni kutoka kwenye makampuni aliyokuwa amekopa na pia kutoka kwa watu wengine wengi tu ambao walikuwa wanamdai. Hakuwa tayari kabisa kuuza gari lake ili kulipa madeni hayo ambayo kwa ujumla yalikuwa yanakaribia milioni 13. Hakuwa tayari kuona anadhalilika, watu kumuona kwamba amefulia. Ila moyoni mwake alikuwa tayari kabisa kufanya kazi hatari ambayo ingemuingizia kiasi kikubwa cha pesa ndani ya muda mfupi. Sawa, umesema kwamba upo tayari kufanya hiyo kazi. Je, upo tayari kufa kama utashindwa kuwakimbia hao watu? Swali lilitoka kwa Tony Collins, lakini halikumshtua mwandishi huyo. Alikubali kwamba yupo tayari hata kufa, lakini apate pesa hizo za kuwalipa watu madeni yao. Sawa, nitakutumia namba ya simu ya mtu huyo. Ukienda atakuunganisha na wenzako wawili kisha mtafanya kazi hiyo. Sawa, nashukuru Koli. Nikimaliza hili nitafuata kile ambacho umenishauri kwa muda mrefu sana ese. Kama utakuwa hai sawa. Haujachelewa sana, unaweza kufanya na ukaendelea na maisha ya kawaida tu. Eric Oja alikata simu na baada ya dakika chache simu yake iliita na ni namba ngeni ilikuwa ipo kwenye kioo cha simu yake. Alishusha pumzi na kupokea simu hiyo. Habari yako kijana mzalendo? Sauti iliyosikika ilikuwa wazi ni ya mwanaume tena mtu mzima. Eric Oja hakujibu chochote zaidi ya kusikiliza mzee huyo atazungumza nini cha zaidi. Majina yangu naitwa Dr. Alfredo Diogo Itondora. Unaweza kuniita Dr. Itondora tu pekee likawa linatosha. Nafanya kazi kwenye shirika la viwango vya dawa barani Afrika na kanda ya Mashariki Afrika. Ndio sehemu yangu ya kazi. Kuna kazi ya kutoa taarifa za siri sana, na kama utakuwa tayari kutoa taarifa hizo kupitia kituo cha habari cha taifa, basi nitakulipa vizuri sana. Nitakulipa kiasi kikubwa cha pesa ambacho kitakuwezesha wewe kukimbia nchi yako mpaka pale kila kitu kitakapokuwa kipo sawa. Je, upo tayari? Mzee huyo aliuliza swali na kumfanya Eric Oja kufikiria kwa muda, lakini mwisho Alikubali kuifanya kazi hiyo. Nimekubali, ila jambo la kwanza kabisa naomba mnipatie kiasi cha pesa ili niweze kuweka mambo sawa. Eric Oja aliongea huku akiwa anaomba kimoyomoyo ombi lake likubariki. Mzee huyo alikaa kimya kwa kama dakika kadhaa hivi. Baada hapo alimwambia kijana huyo kwamba tayari wameshaweka kiasi cha pesa kwenye akaunti yake. Eric Oja alikata simu na kweli alikutana na message yenye ujumbe mzito. Milioni 15 zilikuwa zimewekwa kwenye akaunti yake ya benki. Alisoma zaidi ya mara 5 message hiyo, alisoma tena na tena. Pesa hiyo ilijua kuvuruga moyo wake. Meseji nyingine iliingia kwenye simu yake na kumpa taarifa ni wapi atatakiwa kwenda siku inayofuata ili kuweza kuonana na moja kati ya watu aliokuwa anatakiwa kufanya nao kazi. Hata hakuwaza, alivaa vizuri na kutoka saa 10 usiku, mvua ikiwa inamwagika ya kutosha. Jengo lilikuwa kimya, watu wengi walikuwa wamelala. Alienda mpaka chini palipokuwa na mashine ya kisasa ya kutolea pesa, akatoa milioni 4, akazifukia ndani ya koti lake la suti, kisha akatoka na kurudi chumbani kwake, akazitupa pesa hizo kitandani. Hakuamini macho yake kwenye maisha, kweli hakuna tunalolijua juu ya hata dakika moja mbele. Nusu saa iliyopita Eric Oja alikuwa amekaa chini akiwa anawaza ni wapi atapata pesa ya pango. Nusu saa mbele alikuwa na pesa ya kulipa kodi ya pango kwa miaka 3 na pesa nyingi sana ikabaki. Alipanda kitandani na kuanza kucheka, alicheka sana bwana. Kulikucha, Eric Oja hakulala usiku wote. Alijiandaa na kuvaa suti kali mno. Hakutaka kubeba chochote mikononi mwake. Alitembea kwa kujiamini sana, na ndivyo ilivyokuwa kwa mwanaume mifuko yake inapokuwa imejaa bana. Alienda mpaka kwenye maegesho ya magari. Akiwa hapo simu yake iliita. Alipotazama nani alikuwa anapiga, alikuwa ni mpenzi wake ambaye alikuwa amekataa kuja usiku uliopita. Alisonya kwa hasira kisha akarudisha simu ya mfukoni. Aliingia ndani ya gari. Alipokaa kwenye siti ya gari hilo, kupitia kioo cha pembeni aliweza kumuona mtu akiwa amevaa mavazi ya rangi nyeusi tupu, jinsi nyeusi na hudi nyeusi ambayo ilikuwa imeficha asilimia kubwa ya sura yake. Ndevu zake nyingi zikaonekanika. Mtu huyo aliingiza mkono kwenye hudi aliyokuwa ameivaa akatoa pakti ya sigara, kisha mkono mwingine akatoa kiberiti cha gesi. Akawasha sigara na kuanza kuvuta sigara. Eric Oja kwa macho yake tu kumtazama mtu huyo aligundua kabisa kwamba hakuwa mtu mzuri. Namna jinsi alivyokuwa amesimama ilimpa picha Eric Oja mtu huyo, namna jinsi ambavyo anaonekanika kuwa hatari hasa kwenye mapigano. Mtu ambaye anasimama akiwa amenyoka miguu yake yote miwili, mwili wake haukutikisika hata alipokuwa ameingiza mkono mfukoni na kutoa vitu hivyo viwili. Mikono yake ndio ilikuwa inatikisika. Eric Oja alikuwa mtaalamu kwenye mapigano, hivyo macho yake hayakupotea anapokuwa anamtizama mtu kama huyo. Aliamua kushuka kwenye gari kwa kasi ili kuweza kuona kama mtu huyo alikuwa na mpango na yeye. Alipogeuka nyuma alipokuwa mtu huyo hakumuona. Mwili ulimsisimka kwani mtu huyo aliweza kupotea ndani ya sekunde chache sana. Alisogea mpaka alipokuwa amesimama mtu huyo, akaangaza macho kulia na kushoto hakumuona mtu yeyote yule. Himidu bwana waga inanusa hela nini? Yaani mtu pesa nimeipata leo lakini watu tayari wanasikia harufu yake. Hama jambazi waga wana dawa wa shenzi kabisa. Akaongea Eric Oja huku akirudi ndani ya gari lake. Aliingia ndani ya gari yake akakaa na kufunga mlango. Alipoinua macho yake juu ndipo alipoweza kuwaona watu wawili. Mmoja alikuwa mwanaume na mwingine mwanamke. Mwanaume ni kama yule alikuwa amemuona mwanzo akiwa amesimama nyuma ya gari hilo. Wake alimwenda kasi sana. Aligeuka akakutana na sura za watu hao wawili wakiwa wanamtizama. Mwanamke alikuwa na asili ya Kiarabu. Alitabasamu na kumshtua Eric Oja. Alishusha pumzi taratibu ili kuficha hofu aliyokuwa nayo. Watu hao wawili wakaendelea kumtizama. Nahitaji kuongea naye kabla hujaondoka kwenda huko unakotaka kwenda. Aliongea mwanaume huyo mwenye kipara, ndevu nyingi sana kwenye kidevu chake kirefu. Eric Oja alijipapasa kiunoni, hakuwa na bastola yake. Alikumbuka toka alipokuwa amepata hizo pesa, alijiandaa kutoka tu na akasahau bastola kabisa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali kuongea na watu hao wawili ambao walimvamia ghafla. Basi upande mwingine wa simulizi, ndani ya Biko Soma Restaurant, kijana mmoja mtanashati sana akiwa na begi lake ambalo lilionyesha wazi alibeba vifaa vyake vya kazi. Alikuwa amekaa kwenye meza peke yake majira ya saa 3:30 asubuhi. Mmoja kati ya wahudumu wa mgahawa huo ulio katikati ya jiji la Dazul aliitwa Mona.
Binti mmoja mrefu, rangi maji ya kunde na shepu la kuyavuta macho ya wanaume. Licha uzuri na utamu wa chakula kilichokuwa kinapikwa ndani ya mgahawa huo, uzuri wa Mona uliwarudisha wanaume wengi sana kwenda kula hapo. Mmoja kati ya wanaume hao alikuwa ni huyo Christopher Sonogas, maarufu kwa jina la Sono. Alikuwa mpiga picha mwenye uwezo mkubwa sana. Sono aliishi mjini kupitia kazi ya kupiga picha. Alipiga picha zinazoonekana kirahisi na zile ambazo haziwezi kabisa kuonekana kwa urahisi. Alichojali yeye ni pesa tu. Alishakutana na wanawake wengi wazuri, hasa kutokana na watu hao kupenda sana kupiga picha nzuri. Kukutana kote huko na wanawake wazuri, lakini bado alikuwa hajakutana na mwanamke aliyejua kuyavutia macho yake kama ilivyotokea pale alipomwona Mona. Mona aliyavutia sana macho ya Sono. Ni miezi miwili ilikuwa imepita toka Sono alipoanza kutupa ndoana yake ili kumnasa binti huyo, lakini mambo yalikuwa ni magumu sana. Binti huyo alikuwa hanasiki kirahisi kwa kuwa hakuwa na tamaa na chambo walichokuwa akiweka kwenye ndoana. Mabinti wengi hunasa kirahisi kwa sababu wanakuwa na tamaa ya chambo, hivyo ni rahisi sana kunasa. Haikuwa hivyo kwa Mona. Sono alijaribu kila njia na sasa alikuwa amechoka, kwani jibu la binti huyo lilikuwa ni no kila ilipokuwa inaitwa leo. Kwenye maisha yangu nimewahi kukutana na mabinti wagumu kumeza chambo, ila sijawahi kabisa kukutana na kiwango chako. Wewe mama kiboko ise, nimekunyoshia mikono juu. Sono aliongea huku akiwa anatafuna sambusa na kushushia maziwa ya moto. Mona aliachia tabasamu lake na kuzidi kumchanganya Sono ambaye kila alipokuwa akiongea na binti huyo ana kwa ana, mapigo yake yalikuwa yanamuenda kasi sana. Mwanzoni pale ulikuwa kama unaelekea elekea, lakini ghafla ukabadilika ukawa mgumu balaa. Na siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo ndoto ya mimi kuwa na wewe inazidi kufifia. Ila sio mbaya, najua kuna mjanja kanizidi maarifa na ndio maana nimeshindwa kabisa kuweza kufungua kufuli la moyo wako. Sio kweli bana. Hakuna mtu ambaye amekuzidi ujanja wewe. Wewe unajua sana kumtongoza mwanamke, na ndio maana pale mwanzo nilitaka kukosea misingi ya kazi yangu, na kama nisingekumbushwa basi mpaka leo hii ungelikuwa ushanipata na mimi pengine tungelikuwa tumeshaachana, maana mapenzi ya mjini hayawezi kudumu, hasa mnapokutana kwa kutamaniana kama hivi. Hapo ndipo unapofeli kila siku. Wewe unaniona mimi nimekutamani wakati mimi nakupenda tena sana tu yani. Dunia imefika sehemu ni ngumu sana ise kutofautisha kati ya kujua upendo wa kweli na tamaa, hasa kwa mwanaume. Mwanaume anayekupenda na anayekutamani huwezi kabisa kuwatofautisha. Sawa, kazi gani ambayo ina misingi ambayo inatufanya watu tumewekwa benchi miezi miwili sasa? Sono akauliza swali ambalo likamshtua sana Mona, lakini alificha mshtuko wake kwa kicheko na kumgusa shavuni Sono. Sono alisisimka, mkono wa binti huyo ulikuwa ni laini sana. Mona alimkonyeza Sono kisha wakacheka wote, huku macho ya Sono yakiwa hapo kwenye kifua cha Mona ambacho kiliwatoa wanaume udenda. Kitabu hiki ambacho wanaume wengi wanatamani kukisoma ili kuona uzuri ulio ndani yake, kuna mwandishi ambaye alikiandika. Alitumia muda mrefu na gharama kubwa sana, kiasi kwamba sio rahisi kwa mwanaume mwingine kukisoma. Kilivyo nje sivyo kilivyo ndani. Kama ukijua aliyoandikwa ndani ya kitabu hicho, basi usingetamani kabisa ukifunua kurasa hata mmoja. Na pengine popote pale ambapo ungekuwa ukikiona, basi ungekimbia. Usingeruhusu macho yako yavutiwe na jalada lake zuri. Kwa kuwa mimi nakupenda Sono, sikushauri kuendelea kulazimisha macho yako kutaka kukipitia kitabu hicho. Achana nacho. Mona alimwambia Sono huku akiwa ananyanyuka na kwenda kuendelea kutoa huduma kwa watu wengine. Sono alibaki akiwa ameshangaa maneno ya Mona yalikuwa hayo hayo kila siku. Alimtisha sana kwamba achane naye, lakini moyo kishapenda hakuna namna ambayo mtu anaweza kumueleza itaka kuelewa. Alibaki amezubaa hapo mpaka simu yake ilipomshtua. Mpigaji wa simu alikuwa ni Dr. Itondoro. Sono alikuwa ni mmoja kati ya vijana wawili ambao walikuwa wanatakiwa kushirikiana na mwandishi wa habari Eric Oja kufanya kazi ya daktari huyo. Mpaka muda huu haujafika eneo la kazi. Upo wapi na unafanya nini? Sauti ya mzee huyo iliuliza kwa ukali sana. Alinyanyuka haraka haraka akabeba begi lake na kutoka ndani ya mgahawa huo. Aliingia ndani ya gari lake na haraka aliondoka akimwacha Mona akimtazama kupitia vioo vya mgahawa huo. Sono aliendesha gari huku akiwa anakumbuka namna Mona alivyokuwa anacheka na kutabasamu. Gari hiyo ilionekanika ikitoka nje kabisa jiji la Dazul, huko ndiko ilikokuwa inaenda kufanyika hiyo kazi. Christopher Olembo Sonogas au mwite Sono alikuwa mpiga picha hatari wa kujitegemea ambaye alifanya kazi zake ndani ya jiji la Dazul. Aliogopwa na watu wengi mpiga picha huyo, hasa baada ya kuisiwa picha nyingi za mastaa zilizokuwa zinavuja kwenye mitandao. Mpigaji alikuwa ni yeye. Dr. Itondoro alimuona Sono kwamba anamfaa kwenye kazi. Hakuwa na haraka juu ya kumpata, alimsubiri mpaka wakati alipokuwa na shida. Sono alikuja mwenyewe. Tena alikuja hima, na wakati huo Sono alikuwa yuko nje ya jiji la Dazul. Mbele yake kulikuwa na jengo kubwa la kiwanda cha zamani cha kutengeneza mafuta ya mawese Chikichi. Jengo hilo kwa sasa hivi lilikuwa halitumiki baada ya mafuta hayo kushuka sana bei, na hivyo viwanda vingi sana vya mafuta hayo vilikufa. Hapakuwa na mlinzi getini. Alishuka na kusogea getini. Geti alikuwa limefungwa, alisukuma kisha akarudi ndani ya gari lake na kuingia ndani ya kiwanda hicho. Hakutaka hata kulirudishia. Oh. Alishusha pumzi ndefu kwa akiwa anaangaza macho yake kulia na kushoto. Hakumwona mtu yoyote. Aliegemea kwenye kiti chake licha ya kwamba alikuwa amekuja kwenye majukumu ambayo hakuyajua kabisa. Bado akilini mwake Mona alikuwa anamjia na tabasamu lake. Akiwa yupo kwenye mawazo ya kumfikiria mrembo huyo, alishtuka baada ya simu yake kuanza kuita. Haraka alitoka kwenye mfuko wa suruali yake na kutazama aliyekuwa anampigia. Alihifadhi jina Dr. Ito. Alipokea na kuweka sikioni. Umefika hapo na kuona. Shuka kwenye gari, huo mlango unaouona hapo nyuma yako, gonga hapo utafunguliwa. Watajie namba 0004000. Watakuruhusu ingie. Sauti ya Dr. Ito ilisikika upande wa pili wa simu. Mapigo ya moyo ya Sono yalianza kwenda kasi sana. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kuongea na Dr. Itondoro na sauti yake ikawa ni serious namna hiyo. Alishuka kwenye gari yake akabeba kila kitu alichokuwa anakihitaji kukitumia. Alitoa boksi dogo la Big G akatoa mbili na kuzipeleka mdomoni. Alitafuna ili kupunguza hofu kubwa iliyokuwa inamnyemelea. Alipiga hatua kufuata mlango. Lilikuwa ni geti la chuma lililokuwa limechakana, kuna kutu ya kutosha. Alisikiliza ndani nini kilikuwa kinaendelea, wala hakusikia chochote. Aliinua mkono wake kiuoga sana na kugonga mara ya kwanza. Jasho tayari lilikuwa limeanza kujitokeza kwenye paji la uso wake. Akagonga mara ya pili, bado paliendelea kuwa kimya. Aligonga mara ya tatu kwa nguvu kidogo na bado palikuwa kimya hivyo hivyo. Simu yake ilianza kuita, alishusha pumzi tena. Akaitoa kwenye mfuko wake na mpigaji hakuwa mtu tofauti na yule aliyekuwa amempigia mwanzo. Unaonekana kuwa na uoga sana, kwa nini? Kauli ikamfanya Sono kuangaza huku na huku kuona kama kulikuwa na mtu. Hakumwona mtu yoyote. Aliinua macho yake na kuona kama kulikuwa kuna kamera za siri za ulinzi. Aliziona zilikuwa tatu na zilikuwa zinamtazama yeye muda huo. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba Dr. Itondoro alikuwa anamtazama kupitia kamera hizo. Sina hofu yoyote, ila sijisikii vizuri. Hauna haja ya kuwa na hofu kiasi hicho. Upo sehemu salama zaidi ndani ya nchi. Gonga mlango ufunguliwe. Dr. Itondoro alimtoa hofu Sono ambaye aligeuka akagonga kwa nguvu sana. Simu ilikatwa na sauti ya mtu akizungusha kitasa cha geti hilo ikasikia kwa ndani. Geti hilo lilifunguliwa, mbele yake alisimama mwanamke mweusi aliyekuwa amevaa suti nadhifu sana. Mazingira yalikuwa tofauti. Aliposimama Sono palikuwa na vumbi na eneo lililonekanika kuchakaa, na ndani aliposimama mwanamke palionekanika kuwa safi kabisa. Mwanaume alitabasamu na kumuonesha njia Sono. Sono aliingia bila wasiwasi, ila alipoingia ndani ya geti hilo ilibaki kidogo tu sana adondoke kwa hofu iliyompata baada ya kuona na ana kwa ana na wanaume watatu waliokuwa na bunduki mikononi mwao. Zilikuwa sura za kazi. Hakuna aliyecheka na kuonyesha tabasamu mbele yake. Karibu sana Sono, karibu kwenye kikosi chetu kinaitwa FMT. Wewe ni miongoni mwa makamanda wapya ndani ya timu yetu. Karibu sana. Naitwa Sainsia, ni kiongozi mkuu hapa. Mwanamke huyo aliongea huku akitabasamu zaidi. Kutabasamu kwake zaidi mwanamke huyo kulimfanya Sono apate kuhisi kama alikuwa amewahi kumuona mwanamke huyo mahali. Akili yake ilianza kuchambua kumbukumbu zake kwa haraka sana kuona kama anaweza kumkumbuka mwanamke huyo, lakini hakufanikiwa. Unaitwa nani? Swali hilo likamshtua Sono wakati akiwa anajaribu kukumbuka ni wapi alimuona mwanamke huyo. Nimekuuliza swali bosi. Ah, samani. Nilikuwa mbali kidogo. Naitwa Christopher Oremba Sonogas, ila nafahamika zaidi kwa jina la Sono. Ni hivyo tu bosi wangu. Unaonekana kuwa na hofu sana. Kwa nini? Ni wazi kabisa kwamba sijawahi kufanya kazi kwenye mazingira kama haya, na kama ningejua kwamba nakuja kufanya kazi kwenye mazingira kama haya, basi nisingekubali hata kidogo. Hakuna ubaya wote kufanya kazi na sisi bana.
Kama hakuna ubaya, kwa nini sasa kuna watu wameshika silaha humu ndani? Unajua sehemu ambayo haina ubaya huwezi kumkuta mtu ambaye sio sehemu ya walinda usalama wa nchi akiwa na silaha kama huyu humu ndani. Nyie mna silaha mikononi, kwa nini mnasema kwamba ni sehemu salama? Swali hilo likamfanya Sainsia atabasamu. Walifika kwenye geti jingine humo humo ndani ya hicho kiwanda. Mwanamke huyo aligonga mlango hapo, mlango ukafunguliwa haraka sana. Sono alizani kwamba wanaingia kwenye chumba. Hapo kulikuwa na ngazi za kwenda chini. Walishuka ngazi hizo, sauti za msuguano wa viatu na ngazi hizo zilisikika. Nyuma ya Sono na Sainsia kulikuwa na wanaume wenye maumbo makubwa na misuli iliyoshiba, wakiwa na silaha mikononi mwao. Moyo wa Sono haukwenda sawa bado. Alikuwa anajihisi kama vile ametekwa, japokuwa alikuwa anakaribishwa kwenye kambi hiyo ya kikosi cha FMT. Chini walipokuwa wanashuka palikuwa na mitambo mingi ya kuchuja mafuta hayo ya mbegu za chikichi. Palikuwa na hewa nzito kutokana na walipokuwa wametelekeza kiwanda hicho, hakuna aliyejaribu kufanya usafi. Mtu akitafuta sisi hapa ndo linakuwa eneo lake la mwisho kabisa yeye kufika. Baada ya hapo hawezi tena kwenda mbele zaidi hapa. Aliongea Sinsia huku akiwa anamtazama Sono ambaye alishangazwa na ukubwa wa eneo hilo lililokuwa liko chini ya ardhi na kuwepo kwa mitambo hiyo mikubwa namna hiyo. Moja ya mtambo ulisogezwa pembeni na hapo ndipo ilipokuwepo njia ya kwenda chini zaidi ambako ilikuwepo mitambo ya kikosi cha FMT. Sono alijiona amepotea kabisa ise. Moyoni alijiambia kwamba ni heri asingetaka pesa ya watu hao. Walishuka huko chini, kulikuwa kuna watu wapatao 20 na wote walikuwa wamevaa combat ya jeshi chini na juu walikuwa na t-shirt nyeusi zilizoandikwa FMT. Sono alijikuta anajiuliza maswali mengi. Mbona kama ameletwa kwenye kambi ya jeshi bila mwenyewe kujua? Futi za zaidi ya 24 chini ya jengo chakavu la kiwanda hicho, shughuli za watu zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Sono alitaka kumfuata Sinsia lakini alizuiwa. Nenda na huyu hapa, atakuonyesha nini unataka kufanya. Aliongea mwanaume mmoja mtu mzima akiwa yuko ndani ya sare alizovaa wote. Sono aligeuka nyuma na kutazama kama anaweza kuwaona wale wanaume wenye miili mikubwa. Hakuwaona hata mmoja. Walibaki pale juu na walirudi kuendelea kuimarisha ulinzi kwenye maeneo ya juu ya kiwanda hicho. Sono alitoa simu yake mfukoni, kulikuwa na ujumbe kutoka kwa Dr. Itondoro. Alimpongeza kujiunga na kikosi chake na kumwambia anatakiwa kufanya majukumu yake ya kupiga picha kila atakapokuwa amepelekwa kufanya hivyo. Lakini uliniambia hii ni kazi ya siku kadhaa tu, mbona inaonekana kwamba ni kama itakuwa ni kazi ya moja kwa moja? Haina moja kwa moja, yani hapo utakaa siku 10 na baada ya hapo utapelekwa eneo la kazi. Ukifanikisha kupata picha zote tunazozihitaji basi utakuwa huru kuendelea na maisha yako. Kuna matumizi ya silaha kwenye hiyo kazi? Mimi sijui kabisa kutumia silaha. Unanihakikishia vipi usalama wangu? Wapo watu watakulinda. Yupo dereva kuweza kuondoa sehemu hatari na kurudisha sehemu salama. Unachotakiwa ni kuzipata picha tunazozitaka sisi. Sawa? Nikutakia kila la heri kwenye majukumu yako. Dr. Itondola alikatika hewani baada ya maongezi yao ya muda mfupi tu. Sono alikabidhiwa chumba. Ndani kilikuwa na vitanda viwili vya chuma ambavyo juu yake vilikuwa na godoro dogo vila kuzugia. Ni wazi humo ndani kulikuwa hakuna kulala. Yaani kazi ilifanyika muda mwingi. Sono alijiingiza mwenyewe kwenye majukumu ambayo alijiona wazi kabisa hana uwezo nayo. Basi upande mwingine wa simulizi, shirika la saba ni Mossad la nchini Israeli, makao makuu yake ni mjini Tel Aviv na ilianzishwa mwaka 1979. Mossad inachukuliwa kama baba wa taasisi za usalama wa taifa duniani. Taasisi hiyo imekuwa sehemu ya kazi ngumu na za kutisha zaidi katika nyanja za usalama wa nchi kuliko taasisi nyingi za aina yake duniani. Inaaminika kuwa kama sio kazi nzuri ya Mossad, huenda taifa la Israeli lingeshangamizwa na maadui zake siku nyingi sana. Mojawapo ya kazi mashuhuri ya Mossad inayokumbukwa ni Operation Thunderbolt. Operesheni hiyo ilifanyika Jumapili Julai 4 mwaka 1976. Ilikuwa ya uokozi wa mateka wa Israeli katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda, enzi za utawala wa Idi Amin. Katika kuiandaa operesheni hiyo, wanausalama hao wa Israeli walitengeneza msafara wa magari kufanana kabisa na msafara wa Idi Amin na kufanikiwa kuingia uwanja huo wa ndege, kuokoa mateka na kulipua ndege za jeshi la Uganda. Operesheni yao nyingine mashuhuri ni Wrath of God, na kwa Kiswahili kisicho rasmi operesheni hiyo ilikuwa inaitwa Hasira ya Mungu. Operesheni hii ilifanyika baada ya tukio la kuuawa kwa Wanariadha 11 wa Israeli kwenye michezo ya Olympic jijini Munich mwaka 1972. Shambulio hilo dhidi ya wanariadha wa Israeli lilifanywa na kundi la kigaidi la Kipalestina la Black September. Mara tu baada ya tukio hilo, Mossad iliapa kulipa kisasi na kutumia waajiriwa wake maeneo mbalimbali duniani kuwatafuta wote walioshiriki kuua, kufadhili na kuratibu tukio hilo na kuwaua mmoja baada ya mwingine mpaka walipomalizika, kazi ambayo inaaminiwa ilichukua zaidi ya miaka 20. Shirika la nane ni BND la nchini Ujerumani. Makao makuu yake yako nchini Berlin na lilianzishwa mwaka 1956. Ukitazama teknolojia ya BND inakwenda sambamba na CIA ya Marekani, Mossad ya Israeli na MSS ya China. Hata hivyo, mitambo ya BND ya kufanya ujasusi wa vifaa vya elektroniki inaaminika ndio bora zaidi duniani. BND pia inaongoza kwa kukusanya taarifa nyeti za kiusalama za eneo la Mashariki ya Kati na Amerika ya Kusini na kusaidia taasisi nyingine nyingi duniani wanapokuwa na taarifa hizo. Shirika la tisa na la mwisho kabisa linaitwa kwenye orodha yangu ni ASIS, Australia Secret Intelligence Service la nchini Australia. Lilianzishwa mwaka 1952 na makao yake makuu ni mjini Canberra. Japo Australia haijaathiriwa na matatizo mengi ya usalama wa kitaifa, lakini imejizatiti kwenye masuala ya usalama na ujasusi. ASIS, yani ASIS, ni moja kati ya mashirika imara zaidi ya kijasusi duniani na ni mdau mkubwa wa kiusalama kwa eneo la Asia na Pacific. Majasusi wa ASIS wametapakaa kote duniani na wanakusanya taarifa muhimu za kiusalama maeneo mengi sana. ASIS imekuwa ikifanya kazi zake kwa siri kubwa kwa miaka mingi sana, kiasi kwamba wako watu ndani ya Australia ambao hawakuwa wakiifahamu mpaka ilipotajwa bungeni mwaka 1977. Kwa hiyo usiku wa leo ukiingia kulala kwa amani na kuamka mambo yote yakaenda sawa bila matishio makubwa kama ugaidi na nchi kuvamiwa kwa uhalifu mkubwa wa hapa na pale, basi jua kabisa kwamba yako mashirika kama hayo sehemu mbalimbali duniani ambayo yanafanya kazi, wakati mwingine kwa kushirikiana ili kufanya maisha yaende kwa usalama. George Peter Mazinge alimaliza kumpa utambulisho binti yake juu ya mashirika 9 makubwa ya kijasusi na taasisi za usalama za mataifa makubwa duniani. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Binti yake alifikicha macho kisha akanyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Mama kaniambia kwamba umekuwa ukisikiliza mziki wa nchi za magharibi toka siku ya kwanza alipokuwa amekufahamu mpaka leo. Unapata nini kwenye mziki huo? Na inakusaidia nini kwenye kazi zako za utunzi wa riwaya? Anviri aliuliza akiwa amesimama. George Peter Mazinge ambaye alishageukia kwenye kompyuta yake aliposikia swali hilo aligeuka na kumgusa shavuni binti yake. Kuna tafsiri moja ya mziki ambayo inasema mziki ni chombo pekee cha usafiri wa mawazo ambacho kinaweza kukusafirisha kwenda kwenye wakati ujao au kukurudisha kwenye nyakati zilizopita kwenye maisha yako na ukawa kwenye hali ya huzuni sana, furaha au kawaida. Umenielewa? Sijaelewa chochote kile. Ni hivyo, unaweza kusikiliza nyimbo hivi sasa lakini ikakupeleka kimawazo kwenye maisha yako ya mbele sana na ukajikuta unapata hisia kulingana na muziki unavyosema. Kwa mfano, msanii akiimba juu ya hali ya msongo wa mawazo anayopitia baada ya kumpoteza mama yake ambaye amemlea peke yake bila msaada wa baba, msanii atalalamika kwa hisia kali sana ndani ya nyimbo hiyo. Huko mtaani kuna msikilizaji ambaye ana maisha kama yake, amekuwa kwenye mikono ya mama yake bila msaada wa baba. Mama yake pia alifariki akiwa bado hajaonja hata matunda ya mwanae. Unadhani kwamba atajisikia vipi atakapokuwa anasikiliza hiyo nyimbo? Haya, achana na huyo. Kuna mwingine ambaye kalelewa na mama bila baba, lakini mama yake hajafa bado. Akisikiliza nyimbo hiyo na kuona namna ambavyo wenzake wanapitia wakati mgumu, lazima atasafiri kimawazo mpaka siku ya msiba mama yake, na atahuzunika sana moyoni mwake kwa nasinzia alafu nizunguka kunipa majibu, ila nifalisha hata kidogo, akasema mwanae. Anvili aliongea na kumkatisha baba yake. Mzee wake alikaa kimya baada ya mwanae kusema hivyo. Alikuwa mwanae wa mwisho huyo na alikuwa ni binti yake wa pekee. Alinyanyuka kwenye kiti akaenda kumkumbatia. Baada ya hapo alimbeba mgongoni akatoka naye kwenye chumba chake cha kuandikia riwaya na kwenda naye mpaka kwenye chumba chake. Alimlaza kitandani na kumfunika mpaka kifuani, akamkamata mkono mmoja wa kulia. Akatumia dakika 10 kusali akiwa amemshika mkono. Mwandishi huyo alikuwa ni mtu ambaye aliamini sana katika maombi.
Alipomaliza aliinuka na kurudi kwenye chumba chake cha kuandika. Alipoingia humo alifunga kwa ndani kisha alisogea mpaka dirishani na kuchungulia nje. Mvua bado ilikuwa inaanguka toka ilipoanza kunyesha jioni ya siku hiyo. Alihama kwenye kompyuta yake na kuingia kwenye mtandao. Mtandaoni kupitia kamera za mashushushu alitafuta sehemu iliyokuwa inaitwa Ndago. Alipoingia hapo video ilifunguka. Kelele kubwa zilikuwa zikisikika na yeye alishtuka, kumbe Anvil alikuwa ameunganisha spika zilizokuwa zipo kando na sauti alikuwa ameweka juu kabisa. Alifanya haraka haraka kuzima spika hizo kisha alipunguza sauti mpaka chini. Ndago ulikuwa ni ulingo ambao watu walikuwa wanapigana mapambano hatari sana. Mwandishi George Peter Mazinge alikuwa ni mmoja ya wafuatiliaji wazuri wa mapigano hayo. Siku hiyo kulikuwa na pambano kali sana ambalo hakutaka kabisa limpite. Alichotaka ilikuwa ni kushuhudia nini kitakachoenda kutokea. Alikaa kwenye kiti kimya wakati mapambano ya utangulizi akiwa ametangulia. Akiwa amenogewa, ghafla video hiyo ilitoweka na kumshtua sana. Aliwaza kwa sekunde chache sana, akaona dawa ni kutoka na kwenda huko huko Ndago akalishuhudia pambano hilo. Alichukua simu yake na kutuma message mahali. Baada ya hapo alitoka na kwenda chumbani kwake. Alitafuta nguo za kawaida sana. Hakuna mtu anayeweza kuingia ndani ya ukumbi wa Ndago akiwa amevaa nadhifu. Alichukua funguo za pikipiki yake, alijua fika gari linaweza kumchelewesha sana kumfikisha huko. Baba Edo, unaenda wapi usiku wote huu? Sauti ya mkewe ilisikika wakati akiwa anataka kutoka ndani ya chumba chake. George alisimama na kumgeukia mkewe ambaye alishuka kitandani na kusogea mpaka aliposimama yeye. Alifungua mlango na kusimama yeye hapo mlangoni. Naenda kung'oa majani shambani, George alimwambia mkewe ambaye alitikisa kichwa. Alitikisa kichwa tena na taratibu alipiga magoti huku machozi yakaanza kumtiririka. Hapana, hapana, usifanye hivyo. Naomba iwe wakati mwingine. Leo kuna pambano ambalo siwezi kabisa kukosa na mtandao umenikatikia. No, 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 Baba Edo. Ni leo tu, naomba usitoe mguu wako ndani ya chumba chetu. Najua naenda kuvunja ahadi ambayo niliweka kwa miaka mingi sana ndani ya miaka 29 ya mimi kuwa na wewe kwenye mahusiano. Leo ni siku ya kwanza, naomba usiende huko. Nakuomba sana kwa sababu hatua tano tu ulizopita leo pale mpaka hapa zimetosha kabisa kuniamsha usingizini. Naomba usiende leo tu kwa sababu sijisikii vizuri. Baki na mimi usiku huu, pengine kuna jambo baya ambalo utaweza kuepuka. Mkewe aliongea huku akilia. George alimuinua akamfuta machozi kwa shati lake kisha akamweka sawa, wakaenda kukaa kitandani. Kama kuna jambo baya ambalo litatokea usiku ndani ya Ndago, basi natakiwa kuwepo. Kama mnavyojua mimi ni mhudhuriaji mzuri sana wa eneo lile. Nimekuwa nikienda kwa zaidi ya miaka 30 hivi sasa. Nisipoonekana leo na tatizo likatokea, basi naweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watahisiwa kwamba wamesababisha hilo tatizo. Hapana, usifanye hivyo. Naomba iwe leo tu. Usiende huko. Nitaenda, na kwa umesisitiza kubaki basi nitaenda ili nione kama unachokisema ni cha kweli. George Peter Mazinge alinyoka kitandani akatoka chumbani kwake. Mkewe alikuwa anamfuata nyuma akimwomba asiende huko, kwani alikuwa anahisi maumivu ndani ya moyo wake. Mkewe aliona hizo ni ishara mbaya kwa mume wake kwenda huko majilayo. George Peter Mazinge alitoka na pikipiki yake kwenda Ndago. Kwenda kung'oa magugu ndio kauli ambayo ilikuwa inatumika na watu wengi pale walipokuwa wanaenda kwenye ukumbi wa Ndago kushuhudia mapambano ya kukata na shoka. Watu wa maisha hali ya chini sana ndio ambao walikuwa wakienda huko. Ilikuwa ni sehemu iliyojaa vurugu na wahuni wengi mno. Jina la mtaa ulipokuwa ukumbi huo ulikuwa unaitwa Paris. Wengi walipaita Paris ya Tanzigari. Paris ni eneo ambalo lilichangamka sana ndani ya jiji la Dazul. Biashara nyingi za magendo zilikuwa zinafanyika Paris. Ilikuwa nadra kuona kijana amekulia kwenye mtaa huo na akawa mtu ambaye hajihusishi na matukio ya uvunjifu wa sheria. Kijana yote aliyekulia ndani ya Paris, uhalifu ilikuwa ni sehemu ya maisha. Mnoko ndio jina ambalo alikuwa amepewa kijana yeyote yule ambaye alionekanika kukataa uhalifu. Jamii yake ilikuwa tayari kumtenga. Mwandishi George Peter Mazinge karibu kwenye riwaya zake zote aliandika kuwa Paris ni moja kati ya sehemu ngumu zaidi kwa malezi ya mtoto hapo duniani. Bila kujali ni kwa namna gani mzazi angejitahidi kumchunga sana kijana wake, lakini bado asilimia kubwa ya vijana waliishia kuvuta bangi, kunywa pombe, utumiaji wa madawa ya kulevya. Paris ilikuwa ni kitovu cha uhalifu ndani ya jiji la Dazul. Huko ndiko alikokuwa anaelekea George Peter Mazinge. Sura yake haikuwa ngeni ndani ya eneo hilo.
Alikuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaotoka nje ya mitaa hiyo kuruhusiwa kuingia ndani ya eneo hilo wakati wowote ule. Akiwa na pikipiki yake kubwa aliingia mtaani hapo saa 9:15. Alisikia kelele nyingi sana kutoka kwenye ukumbi wa Ndago. Alijua wazi kabisa pambano la siku lilikuwa limeanza. Alisogeza pikipiki yake mpaka sehemu aliyokuwa anaona kwamba ni salama. Wakati akiifunga na kuiweka sawa, alisikia kelele nyingi sana kutoka kwenye ukumbi huo. Ghafla alisikia milio ya risasi na raia walisikika wakipiga kelele. Na mtu wa kwanza alipita kwa kasi akiwa peku na malapa yake yaliyokuwa mkononi. Kiza kinene, mvua kubwa iliyokuwa inanyesha ilifanya mazingira ya eneo lile kutisha kwelikweli. Tope lilikuwa limemrukia na kumchafua jenzi yake nyeusi. Iliposikika tena milio ya risasi, George Peter Mazinge alijua kabisa kwamba eneo hilo la ukumbini halikuwa na usalama. Hakuna mtu mmoja anayeruhusiwa kuingia na silaha kwenye eneo hili. Ni akina nani hao ambao wamefanikiwa kuingia na silaha mpaka shambani? Shambani alikuwa anamaanisha kwamba ndani ya ukumbi wa Ndago. George Peter Mazinge alijiuliza huku akiwa anafungua sehemu ya kwenye pikipiki yake na kuchomoa bastola. Aliweka sawa, ikiwemo kutazama kama risasi ilikuwepo ndani yake. Alipomaliza alipachika nyuma ya kiuno chake. Ajitokeza kwenye njia ambayo ingeweza kumpeleka kwenye ukumbi huo wa mapigano. Akiwa anatembea kwa mwendo haraka, alikumbana na mtu mwenye mwili mkubwa zaidi. Alirushwa hatua kadhaa, akaburuzika kwenye tope. Alipeleka mkono wake kwenye kiuno chake na alipoinuka silaha ilikuwa mkononi mwake. Na jamaa huyu alimweka chini ya ulinzi. Mwanaume huyo jicho lilimtoka. Chini alipokuwa ameanguka alishindwa kusimama baada ya kuwekwa chini ya ulinzi na George. Hapana, hapana jamani. Sio mimi, sio mimi kiongozi. Kiongozi, sio mimi ndiye fyatua risasi. Mwanaume huyo alipiga kelele huku akiwa anapiga magoti, jambo ambalo alizidi kumchanganya sana George. Akaamua kuachana na mtu huyo na kutimua mbio kuwahi ulipokuwa ukumbi huo. Alifika ukumbini, watu walimshangaa alipokuwa ameingia hapo, alikuwa amechafuka tope mwili mzima. Walibaki hapo watu wachache tu na walikuwa wako kimya sana. Kilichosikika ni kilio cha mwanamke ambaye alikuwa yuko ulingoni. Ulingoni palikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amempakata kijana wake akilia kwa uchungu sana. George aliwafahamu watu hao wawili. Kwenye macho yake hawakuwa watu wageni. Mama pamoja na mwanae walikuwa ni watu wawili maarufu sana kwenye ulingo wa Ndago. Kijana wake alikuwa ni miongoni mwa wapiganaji wazuri sana ambao walikubalika na watu wengi sana. Na kijana huyo alipendwa sana na wacheza kamari, kwani watu walikuwa wakimpa kwenye bashiri zao, alikuwa anawatolea sana. Leo alikuwa amempakata kijana wake akiwa anahema kwa shida sana. Ni kama alikuwa mwishoni mwa uhai wake. Kijana wake alikuwa amepigwa risasi akiwa katikati ya pambano na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni tukio la kushtusha sana na kushangaza, kwani tangu kujengwa kwa ukumbi wa Ndago hapakuwahi kabisa kuingia mtu ndani ya ukumbi huo akiwa na silaha na kufanya shambulizi kama hilo. Hii ni wazi watu waliokuwa mlangoni walikula njama na watu hao. Si rahisi kupenya kuingia kwenye ukumbi huo ukiwa na silaha. Watu walibaki wakimwonea huruma mama huyo, na mwisho wa siku walianza kuondoka mmoja mmoja. Alibaki George Peter Mazinge pamoja na mama huyo pekee. Mwandishi huyo alikuwa anamuonea huruma sana mama huyo. Anamjua siku nyingi, kwa zaidi ya miaka 20 anajuana na mwanamke huyo. Hey, mwanao anaweza kufa dakika chache zijazo, hivyo basi naomba mimi niondoke naye. Kama nitaweza kumnusuru nitarudi kuongea na wewe. George aliongea huku akiwa anasogea ulingoni hapo. Ukumbi uliaksi sauti ya George na kuifanya kusikika mara mbili mbili. Hawezi kupona. Hawezi, tayari ameshatokwa na damu nyingi sana. Hawezi. Hatuhitaji kupoteza muda. Wewe nipe mwanao. Kama utaniona nimerudi kuongea na wewe basi jua fika kabisa kama mwanao yuko hai. Usiponiona kurejea basi jua mwanao amekufa. Wewe ni nani na kwa nini unataka kufanya hivyo? Mimi hunifahamu? Si tumekuwa tukionana hapa kwa miaka mingi hivi sasa. Kuonana na mtu sio kumfahamu. Wangapi mmekuwa nao lakini wafahamu? Ni wengi lakini sio kwako wewe. Mimi na wewe tumekuwa tukionana hapa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Je, ni kweli mimi na wewe hatufahamiani? Toka! Toka! Sihitaji mtu mimi hapa. Mimi nitaenda na mwanao na nitarudi naye akiwa hai. George alipanda ulingoni akamtoa mama huyo taratibu kwenye mwili wa kijana wake. Baada hapo akambeba kijana huyo ambaye alikuwa ametapakaa damu. Alitoka naye kwa kasi kweli kweli. Hatua kadhaa mbele aliwakabidhi watu mtu huyo. Watu hao waliziba sura zao vizuri kwa hudi walizokuwa wamevaa, wakampakia kwenye gari na kuondoka kwa kasi sana. George aligeuka na kuutazama ulingo wa Ndago, alisikitika sana. Tukio lilikuwa limetokea usiku huo Lilikuwa linahatarisha kuendelea kwa mapambano yanayofanyikaga ndani ya ukumbi huo. Aliwasha pikipiki yake na kuondoka eneo hilo. Mama wa yule kijana hakuwa na wasiwasi na George. Alianza kumwona George anakuja kuhudhuria mapambano ya ulingoni hapo toka akiwa hana hata mimba ya kijana huyo, mpaka leo hii kijana wake amekuwa na alikuwa akimsaidia kutafuta pesa ya kujikimu kwa kupambana ulingoni. Mbona umemwamini kiurahisi namna ile, unamwachia vipi mtoto ambaye mtu humfahamu? Aliuliza mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa suti nadhifu na alikuwa ni mpambe ambaye alimshikia mwamvuli ili asilowane bosi huyo. Mwanamama huyo ambaye mwili ulikuwa ni chapa chapa kwa mvua iliyokuwa imemlowesha mwili mzima, hakugeuka kumtazama mzee huyo usoni. Sauti yake ya kukwaruza kwaruza alijua vizuri sana. Labda mimi ndiye ambaye simfahamu, lakini yeye anaonekana kutufahamu mimi pamoja na mwanangu. Hivyo nimechagua kumwamini. Imani yangu atarejea na mwanangu akiwa salama. Sawa, na tutamtafuta atuambie nini kimemkuta kijana wako. Hamwezi kumpata yule. Hata mkimpata hakuna kitu mnaweza kupata kwake. Cha zaidi mtajitafutia tu matatizo bure. Haonekani kuwa mtu wa kawaida, na ndio maana hakuwa na hofu kabisa kushika bastora na kuingia pale ukumbini. Ni vizuri kuanzia sasa hivi uhalifu utakoma ndani ya Paris. Askari watamwagwa kesho eneo hili kwa sababu ni rasmi sasa damu imemwagika ndani ya eneo hili ambalo serikali yenyewe hailipendi kabisa. Mtaenda wapi wewe na mwanao? Bado hajazaliwa mwanaume wa kuja kutusimamisha sisi hapa. Hakuna damu iliyomwagika kwa sababu mwanangu hajafa. Na pia nakukumbusha kuwa hakuna picha wala video ambayo imechukuliwa leo pale ulingoni. Hivyo basi mkajipange upya, ila mtakaporudi najua kabisa kwamba kuna watu mtawakuta na itakuwa kazi nyepesi kwenu. Mzee huyo aliondoka kwa kicheka. Huyo alikuwa ni kiongozi wa watu waliokuwa wamempiga risasi kijana wake. Mama aliwajua watu hao na ilikuwa ni siri moyoni mwake. Siri ambayo hawezi kumwambia mtu yoyote yule. Siri ambayo angeweza kwenda nayo kabulini bila kufungua kinywa chake na kutamka kwa ulimi wake. Ilikuwa ni siri kubwa, watu hao walikuwa ni wakina nani? George alifika nyumbani kwake, mkewe hakurudi chumbani kulala toka mumewe alipokuwa ameondoka kwenda Paris. Bado alikuwa akimgoja mumewe arudi huko alikokuwa amekwenda, na moyo wake pengine ungeweza kutulia. Mumewe alirudi akiwa tofauti sana. Usoni hakuonekanika kuwa mwenye furaha hata kidogo. Pia nguo zake zilizokuwa zimeloa na kuchafuka zilichafuka kwa damu na matope, kitu ambacho kilimshtua mkewe. Walitazamana kwa muda pasi na kuongea chochote kile. Mkewe alimkimbilia mwilini na kumkumbatia. George alikuwa kimya, asiye na neno lolote la kusema mbele ya mkewe. Baba Edo, siamini kama umerudi salama. Moyo wangu ulikuwa ukidunda tofauti na nilivyozoea. Kiukweli kabisa nahisi jambo baya limetokea huko ulikokuwa. Usinifi. Hakuna jambo baya lililotokea. Nimeshuhudia pambano limemalizika salama na unaona nimerudi nikiwa niko mzima. Kivipi na hizi damu zimechafua nguo zako ni? Mpiganaji ambaye ameshinda pambano la leo alivunjika vibaya sana mguu wake, na leo nilikuwa nimekaa karibu kabisa na ulingo. Nilipoona kwamba anaugulia sana maumivu, nilikuwa kwanza kwenda kumpa huduma ya kwanza. Baba Edo, sizungumzii damu zilizochafua nguo yako hapa. Hebu tazama mikono yangu mimi. George alishtuka alipoona mikono ya mke wake imeloa damu. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa akivuja damu mgongoni. Alikumbuka tukio la kusukumwa na yule mtu aliyekuwa amemchomolea bastora na kumwomba msamaha. Hakuhisi maumivu, lakini kumbe alikuwa amechubuka mgongoni na shati lake lilikuwa limeloa damu. Kuna mtu alinisukuma wakati nilipokuwa nagombania kuingia ukumbini. Tulikuwa tumechelewa, hivyo vurugu zilikuwa zimekuwa kubwa sana na stop, hebu twende chumbani. Hapa binti yako anaweza akakukuta hapa na ikawa kesi nyingine. Mkewe alimshika mkono na kwenda naye chumbani kwake. Alimpeleka bafuni na kumketisha ndani ya jakuzi. Alirudi chumbani kuchukua sanduku la huduma ya kwanza. Alifanya haraka kwenda kumsafisha vidonda vyake. Nusu saa mbele walikuwa wamelala kitandani wakiwa wanatazamana. Ndege hao wawili walioamua kuruka pamoja kwa maisha yao yaliyobaki. Hii ndio ilikuwa staili yao ya kutafuta usingizi. Umekuwa ukienda Paris kwa miaka mingi sasa. Ni lini utaacha kwenda kwenye ile mitaa ya wahuni? Unahatarisha maisha yako. Hivi sasa umezeeka, sio kama vile ulivyokuwa kijana. Ni hatari sana wewe kwenda maeneo kama yale. Mkewe aliongea huku akiwa anamgusa shavuni mume wake. George alitabasamu kusikia hivyo. Mwanadamu hana uwezo wa kuachana na mambo ambayo ni sehemu ya maisha yake pasi na kupitia maumivu makali sana. Kwenda kule ni sehemu ya maisha yangu, hivyo Ili niache kwenda kule, natakiwa kuweza kupitia maumivu makali sana. Je, upo tayari kuona nikiwa nateseka? Umeanza mashairi yako. Yaani sijui kwa nini niliolewa na mwanaume unajua kujitetea kama wewe. Mimi sijitetei, nachotaka ni kupata tu ruksa yako kutoka kwako. Je, utaniruhusu mimi nipitie maumivu makali kipindi ambacho nitakuwa nikijizuia kwenda huko? Unajua fika siwezi kuruhusu jambo kama hilo likatokea, na ndio maana unaongea namna hiyo, lakini sio vizuri. Mimi kwa sasa hivi unapokuwa unaenda huko moyo wangu hautulii kabisa hata kidogo. Unataka kumwamini mmeo. Si unajua jinsi alivyo mwanaume wa shoka. Hata kama una miaka 51 sasa hivi, unadhani kwamba utakuwa kama ulivyokuwa huko nyuma? Naomba ulale bwana. Ukiongeza neno zaidi, nitakuachia chumba hiki nakwambia. George aliongea na mkewe, alimjua mwanaume huyo. Hapo hakutakiwa hata kuguna. Shughuli ingekuwa nyingine kabisa yani. Alichokuwa anakiongea Mama Edo kilikuwa sahihi. Ni kweli kabisa George alikuwa mwamba. Lakini miaka ilienda sasa na umri ulikuwa umeshafika miaka 51. Asingeweza kuwa kama alivyokuwa alipokuwa kijana. Hivi sasa kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo akili ilikuwa inataka lakini mwili ungekataa. Walala kila mmoja aligeukia upande wake. George alikuwa na mawazo mengi juu ya hatima ya ukumbi wa Ndago. Mkewe alikuwa anawaza ni vipi atamuomba msamaha mume wake asubuhi, siku ianze upya. Basi bwana, kulikucha. Mama Edo alishtuka usingizini baada ya kusikia sauti ya binti yake akigonga mlango. Alitazama pembeni alipokuwa amelala mume wake hakuwepo. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi sana. Alifunua dirisha na kuchungulia nje alipo magari. Hakuliona gari la mumewe. Ni wazi kabisa aliondoka asubuhi hiyo. Aliondoka bila kuaga, jambo ambalo halikuwa kawaida yake. Mama, fungua mlango tafadhali. Baba hayupo nyumbani wakati na aliahidi kwamba atanipeleka airport kunisindikiza. Sauti ya Amfri ilisikika na kumfanya mama yake ashtuke tena. Yaliyotokea usiku yalimfanya kusahau safari ya binti yake asubuhi hiyo. Saa ya ukutani ilikuwa inasema ni saa 12 na robo, ilimshtua pia. Alikuwa amelala masaa mawili pekee. Kama na wewe hutaki kunisindikiza, hebu sema, sibembelezi mtu mimi. Sauti ya Amfri ikasikika nje ya mlango huo. Alichokiongea kilikosa adabu mbele ya mama yake. Na pengine aliongea hivyo akiwa hajui kama mama yake ana mambo yaliyokuwa yanamchanganya kichwani mwake. Nani unamtamkia maneno ya ovyo hivyo? Na kuuliza, nani unamtamkia maneno kama mtoto mwenzio? Mama Edo alimkaribia binti yake ambaye ghafla alinyong'onyea. Akiwa anahisi mama atatumia maneno matupu, alichapa vibao viwili vya nguvu mpaka mwili ukamsisimuka. Makeup aliyokuwa ameifanya kwenye sura yake ilikwenda na viganja vya mama yake. Momwa! Alipigwa kofi kali mpaka akahisi kizunguzungu. Mdomo ulichanika baada ya kofi hilo. Ajitahidi kujishikiza sehemu lakini ilishindikana, alidondoka chini. Monica ambaye alikuwa ni mfanyakazi za ndani alikimbia kwenda kumwokoa Amfri ambaye tayari alikuwa chini anatema damu baada ya kofi kali la mama yake. Mama, hii ni kwa ajili ya hiki ambacho nilichokiongea au kuna kingine ulichokuwa nacho moyoni? Amviri aliuliza huku akiwa anatema damu ambayo ilikuwa inaingia mdomoni kwake kutoka kwenye kidonda kilichokuwa kimechanika pembeni ya mdomo wake. Shh! Sitaki kusikia unaongea na mimi kupitia kinywa chako kilichotamka kauli za hovyo dhidi yangu mimi. Lakini Amviri akachapa kofi la nguvu mpaka akawa anasikia sauti za nzi kwenye masikio yake. Alitikisa kichwa chake ili macho yake yaweze kuona vizuri. Aliona kivuli cha mama yake tu akiondoka eneo lile. Monica akambembeleza Amviri ambaye hakuwa analia zaidi ya kuonekanika kuwa na hasira sana. Akina mama yani hapo kaona kanikomoa mimi. Anafanya hivyo kwa sababu anajua siwezi kumrudishia, si ndio? Baba atakuja jua akijua. Sawa, acha nishukuru tu kwa hili lilotokea leo. Safari hakuna tena hapa. Rudisha mabegi yangu ndani. Amviri akamwambia Monica. Dada huyo wa kazi akatikisa kichwa kuashiria kukubali kile alichokuwa ameagizwa. Amviri alinyanyuka hapo chini akajinyosha na kuvua koti la suti alilokuwa amelivaa. Alienda chumbani kwake na kujitazama namna mama yake alivyokuwa amechakaza sura yake kwa makofi manne tu yani. Alama za vidole zilikuwa zimeanza kujitokeza kwenye mashavu yake. Alitazama huku akiwa anajionea huruma. Kwa nini nilitamka kibaya zaidi kipi mpaka nipige hivi? Halafu mbona kama mama ana hasira sana leo kuliko alivyokuwaga siku za karibuni? Hata kama amegombana na mumewe basi hasira zake zote amezihamishia kwangu. Hii sio nzuri kabisa yani. Na sijapenda jambo hili.
Na nitamwambia akinipiga kama hivyo wakati mwingine basi ajiandae kwenda kumuuguza yani. Anvili aliongea peke yake akichukua pamba na kuweka dawa sehemu zilizokuwa zimepata majeraha. Alichukua simu yake na kutafuta namba ambayo ilikuwa na jina la Genesis. Akapiga namba hiyo ambayo ilikuwa na namba za simu za nchi ya Ubelgiji. Simu hiyo ya mtandao wa WhatsApp kwa njia ya video iliita kwa muda mrefu. Ni wazi mtu huyo bado alikuwa hajaamka kwa wakati huo. Akiwa anataka kuachana nayo, mtu huyo alipokea. Alikuwa ni mwanaume mwenye ndevu nyingi sana na kipala ndio staili yake ya nywele ambayo ilikuwa ipo kwenye kichwa chake. Sauti yake nzito ilisikika ikiwa inamsalimia kwa lugha ya Kifaransa, lakini Anvili hakuitikia. Umeona alichonifanya mamako asubuhi? Anvili aliongea na kumfanya mwanaume huyo kupitisha mkono usoni kwake ili kuona vizuri. Alishangazwa na namna jinsi alivyokuwa amemuona Anvili. Lo, imekuwaje? Umemfanya nini mpaka akupiga vibao vya nguvu hivyo? Anadai kwamba nimemtamkia maneno yasiyokuwa na staa. Hivi kweli ndo natakiwa mimi kupigwa hivi nikikosea? Umemtamkia nini? Na kwa nini akupige kidogo namna hiyo kama umemtamkia maneno ya hovyo na unajua huyo ni mama? Hebu sema. What? What do you mean bro? Akaonyesha kwamba nini unamaanisha kaka? Nasema hivi, kwa nini akupige kidogo? Na Anvili alikata simu hiyo baada ya kuona mwanaume huyo aliyemuita kaka anaongea maneno ambayo hakutarajia kabisa kama ataongea akimwona yupo kwenye hali kama hiyo. Chunga kinywa chako unapozungumza na mama, nitakuja kuvunja shingo kuku wewe. Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi kutoka kwa Genesis, tena kwa herufi kubwa. Anvili alifunika simu yake, machozi yalimtoka. Akiwa hapo alisikia mungurumo wa gari ikiwa inatoka. Alijua fika mama yake ameondoka nyumbani majira hayo ya asubuhi. Nitaka kuzungumza na baba lakini sintamwambia chochote kile, anaweza kaja kunipiga tena huyo. Yaani mdomo wewe, mbona unakuwa unanigombanisha na huyu mwanamke lakini? Anvili alijiongelesha mwenyewe. Safari ya kurudi chuo iliingia doa akiwa hajatoka hata nyumbani asubuhi hiyo. Alijilaza kitandani na kufikiria namna gani atakavyoongea na mama yake amsamee kwa hayo aliyokuwa ametamka. Kulikucha basi ndani ya Paris, eneo hilo ambalo nyumba nyingi zilijengwa kwa mbao, lilikuwa na idadi kubwa ya mafundi seremala ambao walikuwa wakitengeneza samani mbalimbali za mbao. Asubuhi hiyo wakiwa wapo kwenye shughuli zao, walishtuka baada ya magari 6 ya jeshi la polisi kutinga hapo yakiwa na askari wengi waliobeba silaha. Magari hayo yalienda kusimama mbele ya ukumbi wa Ndago. Askari walizunguka ukumbi huo na viongozi wao wawili walikuwa hapo kwenye gari la nyuma kabisa, walishuka wakiwa na vipaza sauti. Watu wa Paris walitangaziwa kusogea eneo hilo ili kupata taarifa iliyotolewa na askari yao. Walitangaza kwa zaidi ya dakika 20, lakini hakuna raia ambaye alisogea eneo hilo. Wakazi wa lile eneo asili yao ni kiburi. Hakuna wanachoogopa. Binafsi nahisi kwa sababu wanaishi maisha ya kimaskini sana, hivyo wanaona maisha yao hayana maana yote yale. Ukienda pale bila kujali watakukasirisha namna gani. Usipige mtu wala usimtishie mtu kwa maneno. Kumbuka jeshi la polisi likienda pale ni serikali imeenda pale. Hivyo ukimpiga mtu wao wanasema kwamba serikali inapiga mwananchi wake. Ukimtisha mtu anasema serikali inatisha wananchi wake. Ukienda pale kuwa makini sana na hasira zako, la sivyo utapoteza kimojawapo kati ya maisha au kazi. ASP Kajoka alikumbuka maneno ya IGP aliyomwambia kwenye simu asubuhi sana wakati akimpa kazi ya kwenda Paris. Ilipita nusu saa hakuna mtu yoyote aliyesogea hapo. ASP Kajoka alikasirika sana mpaka akachuchumaa na kuinamisha kichwa chini. Aliwaza hapo pangelikuwa ni mitaa mingine ya Uswahilini namna polisi walivyokuwa wanaogopwa. Tangazo moja tena la sauti ya chini sana lingetosha kabisa kuwakusanya wakazi wote wa mtaa huo. Lakini hapa Paris mambo yalikuwa tofauti. Aliwahi kuja rais wa nchi na msafara wake mkubwa na hakuna raia hata mmoja aliyesogea kwenda kumsikiliza. Watu wa Paris waliishi wakiamini katika kile walichoambiwa na kiongozi wao. Hivi kiongozi wa eneo ni nani? Kwa nini anaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuwashawishi wananchi wakawa na imani naye na kumsikiliza kuliko mamlaka yote ile? ASP Kajoka akamuuliza mwenzake ambaye aliishia kucheka tu. Alimuona wazi mwenzake kwamba amechanganyikiwa sana na hii ilikuwa limemtokea hapo. Watu wa eneo hili sio watu wanaomheshimu huyo kiongozi wao, ila wanaishi kulingana na kile ambacho anachowaambia wafanye. Akisema kesho hakuna mtu kuamka, basi hakuna mtu hata mmoja ambaye ataamka. Watu wanabaki wanapolala. Akisema hakuna kula, watu hawapeleki mikono kinywani hata kama mtu njaa itamuma kiasi gani. Kwa nini wanamtii namna hiyo? Kuna siri nzito nyuma ya imani hiyo walionayo kwa mtu huyo. Pia kuna historia kuhuzunisha sana nyuma ya imani yao. Hivyo Alitaka kuendelea askari huyo, lakini alitokea mtoto mbele yao akiwa na karatasi nyeupe mkononi mwake. Askari wote akamtazama mtoto huyo, alitupa hiyo karatasi chini kisha akakimbia. Askari mmoja alitaka kumkimbiza lakini alizuiwa. SP Kajoka aliokota karatasi hiyo, alipoisoma alisogea. Alianza kufuata kile kilicho kimeandikwa. Mwenzake alitaka kumfuata lakini alimzuia. Aliingia kwenye moja ya uchochoro huku akiwa na tahadhari kubwa sana. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio. Alitembea mpaka mbele ya kibanda kimoja cha mbao kilichokuwa kimeezekwa bati. Kutoka ndani ikasikika sauti ya redio kwa mbali. Alipogonga mlango huo, redio ikazimwa haraka sana. Naam, karibuni sana. Tumeshtushwa sana na ujio wenu wa bila taarifa na mmekuwa mkifanya matangazo juu ya kutaka kuwakusanya watu sehemu ili muwatangazie kile ambacho mmejipangia wenyewe. Haya, niambie kwanza ni nani ambaye amewaruhusu kupita na magari yenu mpaka ndani? Wewe ni nani ambaye unaongea hivyo na afisa mkuu wa polisi kama mimi? Wewe sio afisa wa polisi. Polisi kazi yao ya msingi ni kulinda raia na mali zao. Je, umekuja hapa kutulinda sisi na mali zetu? Achana masuala ya kipuuzi, sema wewe ni nani na unaongea hivyo na mtu kama mimi. Wewe sio mtu. Ukija hapa namna hiyo, wewe ni serikali. Na serikali hivyo unatakiwa kunijibu mimi kama mwananchi wako. Leo unalofanya hapa, jua unafanya kwa ajili ya serikali. Mtu huyo hakumaliza kuongea, SP Kajoka alirudi nyuma akaruka teke la nguvu. Akapita na mlango huo mpaka ndani. Hey, hey, unaharibu, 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 acha mara moja. Sauti ilisikika kwenye kifaa alichokuwa amekivaa sikioni mwake. Lakini damu ilikuwa imeshachemka kwa ASP Kajoka. Ndani ya chumba hicho alikuta redio pekee ikiwa iko juu ya mkeka uliokuwa umetandikwa sakafuni. Jamaa ambaye alikuwa anaongea naye alikuwa ameshatoka kupitia mlango wa nyuma. ASP Kajoka alipita hapo kutazama kama anaweza kumwona mtu huyo, hakumwona. We Freddy, acha kufanya unachokifanya, utaharibu kazi na kuambia kwamba utaharibu kazi wewe. Sauti ilisikika tena, ASP Kajoka alishusha pumzi. Mnataka nini? Sauti ya mwanamke ilisikika ikitokea mgongoni mwake. ASP Kajoka aligeuka kutazama ni nani huyo ambaye alikuwa anaongea hivyo. Alikutana na sura ya mwanamke mtu mzima. Mwanamke huyo mwenye asili ya Kiarabu alisimama hapo peke yake. ASP Kajoka alitazama huku na huku kuona kama mama huyo alikuwa amekuja na mtu mwingine, lakini hakufanikiwa kumuona mtu mwingine zaidi yake. Mimi nataka kuongea na kiongozi wenu. ASP Kajoka aliongea kwa akiwa anataka kumsogelea mama huyo. Usisogee. Fred, simama hapo hapo. Usimsogelee huyo mama. Sasa mlinituma kuja huku kufanya nini kama hamtaki mimi nifanye kazi yangu? ASP Kajoka aliuliza na kumfanya mama huyo atabasamu. Hili la kumzuia asifanye hiki wala asifanye lile lilikuwa linamkera sana. Akiwa anasubiri jibu, askari mwenzake alikuja kumuita. Tuondoke. Kiongozi ametoa amri, hakuna haja tena ya kuweza kufanya tulichotumwa kufanya huko. What? Askari mwenzake aliondoka. ASP Kajoka akamtazama mama huyo ambaye hakuacha kutabasamu. Wai uondoke hapa maana mmepewa dakika 3 tu. Askari atakayebaki humu ndani zaidi ya muda huo atakuwa rati yetu. Mama huyo aliongea kauli hiyo na kumkasirisha sana ASP Kajoka. Hey Freddy, unatakiwa kuwahi kwenye gari ili uweze kuondoka na wenzako. Fanya haraka wewe muondoke. Sauti ilimpa amri. ASP Kajoka aliamua kuvua kifaa hicho na kuweka mfukoni. Nitabaki hapa, nini mtanifanya nini? Siwezi kabisa kutishiwa maisha na watu kama wewe. ASP Kajoka aliongea hivyo huku akiwa anachomoa bastola yake na kuishika vizuri sana. Mwanamke alitabasamu kusikia maneno ya ASP Kajoka. Askari wenzake walipoona mtu huyo anachelewa waliondoka na kumwacha peke yake. ASP Kajoka alikuwa anaonja chumvi kwenye maji ya ugali. Atakachokipata hakifahamu. Tuweke nukta hapo msikilizaji, kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya Nihukumiwe Tena, ukiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina Nihukumiwe Tena. Nini kitamkuta ASP Kajoka? Lakini ile kazi ya mtaalamu wetu kule Sono pamoja na kijana kule wa kuitwa nani kule mwanzoni kabisa tulikuwa naye Koja, kitu kama hicho. Wanapewa kazi na alishalipwa milioni 15. Yaani hizo sio kama ni malipo, hapana. Yaani ni kuhakikishia kwamba pesa ipo takulipa. Anatakiwa afanye kazi gani, aandike kitu gani. Lakini huyu George Peter Mazinge yeye anatoka katika maisha ya kawaida, lakini anaingia Paris na kutoka. Lakini kumbuka pia alivyomuokoa yule mtu aliyekuwa amepigwa risasi pale katika uwanja wa Ndago, alimkabidhi kwa watu wengine, alafu yeye akarudi zake nyumbani. Watu wale ni kina nani? Lakini aliahidi kwamba yule mama mwenye yule mtoto atahakikisha kwamba jeshi mtoto amepona na akiwa mzima na yuko hai. Je, hilo swala lilifanikiwa? Hayo na mengine mengi msikilizaji, tutakuwa pamoja katika sehemu inayofuata. Hapa naongelea sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu Nihukumiwe Tena. Nazidi kunoga na imeanza kwa moto kweli kweli. Natumai moto mkali zaidi utakuwa huko mbele. Au sio bwana? Kumbuka utangulizi wa simulizi jinsi ilivyokuwa. Basi natafuta kujua ilikuwaje.
Mpaka huyo mtu mwishoni mwa simulizi akasema kwamba kwa hukumu niliyopewa na makosa niliyofanya, hapana, basi fanyeni kunihukumu tena. Eh bana. George Daktari SR ndo aliandika simulizi hii. Director Owen ndo ambaye nakusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kinajiri ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ukienda pale ndani ya S Mix Hub, simulizi iko mpaka mwisho, siku nyingi sana. Inapatikana mpaka mwisho, hivyo hakikisha unaipata pale. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri sana inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza kabisa, tulikuwa tuko ndani ya mtaa wa Paris. Ni mtaa ambao watu wa mtaa huu wanaishi maisha yao wenyewe. Ni watu ambao wanaishi maisha ya hali ya chini sana. Ni katika mtaa huu ambako alikuwa ametumwa ASP Kajoka na kikosi kwenda kucheki mazingira ya mtaa huo. Na alipofika alikutana na watu ambao wana kiburi kweli kweli, maana aliitisha watu wasogee mara pale, lakini hakuna hata mmoja ambaye alisogea. Watu wakaendelea na shughuli zao kama vile hakuna kinachoendelea. Alivyokuwa anajaribu kuweza kuwatisha watu hao, alikuwa anaambiwa kwamba usisubutu kuwatisha watu hao, unaharibu hapo, unaharibu. Akasema sababu nilituma kuja kufanya nini huku kama hamtaki nifanye kazi yangu? ASP Kajoka aliuliza na kumfanya mama huyo kutabasamu. Ila kumzuia asifanye hiki wala kile asifanye ilikuwa inamkera sana. Akiwa anasubiria jibu, askari mwenzake alikuja na kumuita, "Oya, tuondoke. Kiongozi ametoa amri kwamba hakuna haja tena kuweza kuyafanya kilichokuwa tumetumwa huku." What? Askari mwenzake aliondoka. ASP Kajoka akamtazama mama huyo ambaye alikuwa yuko mbele yake akiwa amechanua tabasamu. Wai uondoke hapa, maana mmepewa dakika 3 tu. Askari atakayebaki humu ndani zaidi ya muda huo atakuwa halali yetu. Mama huyo aliongea kauli hiyo na kumkasirisha sana ASP Kajoka. Hey Freddy, unatakiwa uwahi kwenye gari ili uweze kuondoka na wenzako. Fanya haraka sana wewe muondoke. Sauti ilimpa amri ASP Kajoka aliamua kuvua kabisa kifaa hicho alichokuwa ameweka sikioni na kuweka kabisa mfukoni. Nitabaki hapa nione mtanifanya nini. Siwezi kutishiwa maisha na watu kama wewe. ASP Kajoka aliongea hivyo kwa kana chomoa bastola yake na kuishika vizuri sana. Mwanamke huyo alitabasamu kusikia maneno ya ASP Kajoka. Askari wenzake walipoona mtu huyo anachelewa waliondoka na kumwacha peke yake. ASP Kajoka alikuwa anaonja chumvi kwenye maji ya ugali. Atakachokipata ukweli ni kwamba hakifahamu. Hapo ndipo tumeishia msikilizaji. Sasa kaa kwa kutulia. Simulizi ya Nihukumiwe Tena ni simulizi ambayo ukiwa unaisikiliza basi na kuondoa kabisa katika ulimwengu wa kawaida na kupeleka katika ulimwengu ambako inapatikana nchi ya Tanzania, ambako huko ndiko ambako simulizi yetu hii hapa tunapata kuishuhudia. Na mimi Director Owen nitakujuza kila kitu ambacho kimeandikwa na mtaalamu wetu George Daktani SR katika simulizi tamu kweli kweli ya mapigano. Kabla sijakujuza mambo mengi kuhusiana na simulizi hii tamu kweli kweli Nihukumiwe Tena, hebu tusonge mbele kidogo. Bila kusahau kwamba Simulizi Mix ndio ambayo anasababisha mchakato mzima mimi na wewe kuweza kukutana katika kifaa chako na kuweza kusikiliza simulizi hii tamu kweli kweli. Hebu tuende pamoja. Ni kwamba ASP Fred Felix Kajoka alikuwa na asili ya mtu mbishi na mwenye hasira kali sana. Kitendo cha yeye kuzuiwa kufanya kazi dhidi ya watu hao ambaye aliona kama watu wa hali ya chini sana, aliona ni kama dharau. Aliendelea kumfuata tu mama huyu huku akiwa ameshika bastola yake vizuri sana. Ghafla alihisi mkono wa mtu ukiwa umemgusa begani. Aligeuka kwa kasi akanyosha bastola yake, lakini hapakuwa na mtu. Aligeuka tena kumtazama yule mama, hakumuona. Alishangaa kwani kilikuwa ni kitendo cha sekunde zisizozidi 30. Ha! Akiwa anawaza nini akifanye, alishtuka baada ya kumwona mtu akiwa anamrukia akitoka juu ya paa la nyumba lililokuwa pembeni yake. Alinyosha bastola yake kwa mtu huyo. Kabla hajafyatua risasi, mtu huyo alipiga teke kiganja cha SP Kajoka. Alipata maumivu, lakini bastola haikuchomoka kwenye kiganja chake. Alihamisha kwenda kushoto, na wakati anataka kunyosha mkono wake kwenda kwa mtu huyo, tayari kisu kilikuwa kipo shingoni mwake. Hakutaka kushinda kizembe namna hiyo. Alizungusha kichwa, alikutana na ngumi kali alipoinama chini. Alipigwa goti la mbavu mpaka bastola yake aliyokuwa ameng'ang'ania aliachia. Maumivu makali sana alikuwa anahisi kwenye mbavu alikuwa amepigwa na goti la mtu huyo. Alinama chini ili kuona kama anaweza kupunguza ukali wa maumivu, lakini haikuwa hivyo. Yule mama sasa alijitokeza akaokota bastola ya SP Kajoka na kumpatia mikononi mwake.
Kama mama yako asingelikuwa na mtoto wa kiume mmoja tu ambaye anakutegemea, basi leo hii tukikupeleka sehemu ambayo asingeweza kukuona tena. Tumekusamehe kwa sababu mama yako hana msaada mwingine. Hana mtu ambaye anaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile. Tunakupa onyo la mwisho, ondoka hapa na usirudi tena kwenye maisha yako yote. Mwanamke huyo alimwambia ASP Kajoka ambaye alitikisa kichwa kukubali. Aliposimama alishindwa kabisa kwenda mbele. Aliumba kulia, akayumba kushoto, akarudi kinyume nyume hatua 6. Alipotaka kwenda mbele, alikula mweleka akadondoka chini. Akatulia tuli. Alikuwa mfano wa mtu aliyekuwa amelewa lakini hakulewa. Alikuwa amepigwa eneo baya sana. Mwanamke alitabasamu kuona hivyo. Waliondoka na kumwacha hapo akiwa amelala tu, hata hajitambui. Upande mwingine wa simulizi, 0028 AD, tumefika eneo la maegesho ya magari mliposema, na hakuna mtu wala hiyo gari haipo hapa. Aliongea komando mmoja aliyekuwa amevaa suti nyeusi nadhifu sana. Alikuwa yupo kwenye maegesho ya magari ya nyumba zilizopo ndani ya eneo la Mboni Tower. Hatua tatu kutoka hapo uliposimama, mkono wako wa kushoto kuna hiyo gari, sogea hapo. Pachika hichi kifaa sehemu yoyote ile ya gari kisha nipe taarifa. Nitakufungulia hilo gari. Wewe utaingia na kuchukua chochote ambacho kinaweza kutufaa. Komando huyo alipewa maelekezo na alichokifanya ni kufuata kile alichokuwa ameambiwa afanye. Alisogea kwenye gari hiyo akaingiza mkono wake mfukoni mwa suruali na kutoa kifaa ambacho alikiwasha na kikatoa mwanga mweupe mkali, na taratibu mwanga huo ukapungua. Alikitupa juu ya gari hiyo na sekunde 30 zilitosha kufungua gari hiyo. Aliingia ndani ya gari hiyo na kuanza kutafuta kama anaweza kupata chochote kitu ambacho kingeweza kumsaidia. Alipekua sana lakini hakuna ambacho aliona kwamba kina uwezo wa kwenda kuwasaidia. Ilikuwa ni gari ya mwandishi wa habari Eric Oja toka alfajiri ile ambayo alikuwa anajiandaa kwenda kuungana na kikosi cha FMT. Hakuonekanika popote pale zaidi ya eneo hilo la maegesho ya magari. Dr. Itondoro alishatuma watu wake kwenda eneo hilo kumtafuta kijana huyo. Hofu yake kubwa ilikuwa ni juu ya mawasiliano yake na kijana huyo kuvuja na kunaswa na vyombo vya usalama au watu wabaya. Hey, mnatakiwa kuhakikisha kwamba huyu kijana anapatikana awe hayo amekufa. Ni hatari sana kama huyo mtu asipopatikana siku ya leo. Dr. Itondoro alimwambia mmoja kati ya watu wake wa karibu ambaye alikuwa yupo kwenye makao yao kule kwenye kiwanda gofu cha mafuta. Vichwa viliwauma vijana hao, hawakujua watafanya nini. Komando mwenzao ambaye alikuwa amemtuma nje, jibu lake lilikuwa ni moja tu, hakuna chochote. Baada ya kuzunguka siku nzima, majira ya saa 2 usiku alikuwa akiendesha gari kurejea alipo makazi yao. A00024 AC. Nahisi kama vile kuna watu ambao wananifuatilia. Tafadhali hebu tazama mazingira nilionayo kama ni salama. Komando huyo aliongea baada ya kuona viashiria vya watu kumfuata nyuma. Mtu aliyeambiwa kwamba atizame kama kuna watu walikuwa wanamfuata nyuma alitazama na hakuona chochote, hivyo komando huyo hakuwa na wasiwasi wowote. Aliendesha gari mpaka kiwandani hapo. Alichukua dakika 5 kushuka kwenye gari hiyo. Eneo lilikuwa na kiza, lakini mwanga wa mbalamwezi ulifanya kuwepo kwa mwanga ambao ulitosha kabisa kuona vitu. Alikuwa ni komando mzoefu sana na aliyekuwa ameshiba mafunzo. Baada ya kutembea kwa hatua kadhaa, alisikia mchakacho wa hatua za watu wengine pia. Alisimama na kutazama huku na huku, hakuona hata mtu mmoja. Chura mkubwa alipita kirukaruka. Hii haikuwa ishara nzuri. Akiwa komando mwenye uelewa mpaka kwenye viumbe, alielewa kabisa wazi chura huyo alikuwa amevamiwa kwenye makazi yake. Asingeweza kuruka wakati wa usiku wa kiza kinene kama hicho. Alitazama ni wapi alikuwa ametoka chura huyo. Alichoma bastola yake na kwenda eneo hilo kwa umakini mkubwa sana. Alifika hapo kwa kasi kubwa, alisha pumzi baada ya kukuta ni patupu. Shit! Amenishtua sana huyu kiumbe. A00024 AC. Hebu tazama vizuri mazingira, nahisi kabisa kuna watu wako eneo hili. Aliongea komando huyo huku akiwa anaelekea lile geti ambalo lilikuwa lina njia ya kumuongoza kwenda kwenye zile mashine. Hakuna mtu, tumefunga kamera kila upande na zinafanya kazi muda wote kwa umakini mkubwa sana. Fanya haraka uingie ndani. Tuna kikao na wewe bado hujafika. Okay, nitakuwa hapo ndani ya dakika moja. Komando huyo alijibu na kurudisha simu yake mfukoni. Alitembea mpaka kwenye geti hilo. Alipogusa tu kitasa cha geti hilo, alihisi kuwepo kwa mtu karibu yake. Wakati anapeleka mkono kwenye kiuno chake, bastola ya kumweka chini ya ulinzi ilikuwa tayari inagusa kisogo chake. Mwili ulimsisimuka, akahisi kabisa mtu huyo hakuwa binadamu wa kawaida. Kila alipokuwa anataka kugeuka, mtu huyo alikuwa akimkandamiza bastola hiyo kwenye kichwa chake cha komando huyo. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba hatakiwi kugeuka.
Alitulia akisubiri mtu aongee chochote. Kupitia jicho la wizi aliweza kuona buti ambalo alilitambua kwa namba ambayo ilikuwa mbele ya buti hilo. Alikuwa ni komando kama walivyokuwa wao. Hapo sasa aliweza kujua kwamba mtu huyo amefuata nini hapo. Ni nini mnataka? Aliuliza komando huyo baada ya kuona buti alilokuwa amevaa mtu huyo ni la jeshi, tena lilikuwa ni la kikosi maalum ambacho hata yeye pia ndiko alikotoka. Fungua hilo geti. Sauti ya kutisha sana ilisikika kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi. Komando huyo alishusha pumzi na kugusa mlango huo, kisha ghafla akarudisha mikono yake juu. Alisita hivyo, alishatambua kabisa hatari iliyopo mbele yake kama atafungua mlango huo. Siwezi kufungua mlango kama hutaniambia umefuata nini hapa. Sitari tushafanya maamuzi ya kuondoka kikosini. Nyewe mnataka nini tena zaidi kwetu? Kama kila askari angelikuwa anajiamlia tu jambo lake ndani ya jeshi, kusingekuwa haja na kuitwa jeshi. Hebu fanya haraka ufungue hilo geti kabla nilibia muda wangu bure hapa. Siwezi kufanya hivyo, siwezi hata mara moja. Komando huyo aliongea kwa sauti kubwa sana. Mwanaume aliyekuwa amemnyoshea bastola alijua wazi mwenzake alikuwa anatoa ishara kwa waliokuwa ndani watambue nje mambo hayakuwa sawa. Nitahesabu 1 mpaka 3. Usipofungua mlango sitakuwa na cha kulaumiwa mimi. Nitafanya kile ambacho sikuagizwa kuja kukifanya hapa. Na kusaidia kuhesabu. 1, 2, ta. Sauti ya bastola kutoa risasi ilisikika na risasi ilipenya kwenye kichwa cha komando huyo. Taratibu alienda chini na komando aliyesimama nyuma yake akiwa amevaa mavazi kamili ya jeshi la wananchi wa Tanzania alimsogeza pembeni kwa mguu. Hakuacha kumfunika macho yake licha ya kwamba bado alikuwa anajitikisa tu muda ambao roho ilikuwa inaacha mwili. Alisogea kwenye geti hilo, alisikiliza alichokuwa anaambiwa kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamuongoza. Alisikiliza kwa umakini, kisha mkono wake ulielekea mfukoni. Akatoa karatasi ngumu iliyokuwa inatoa mwanga mweupe kwenye kiza hicho. Alikunja vizuri karatasi hiyo kutokana na maelekezo aliyokuwa amepewa na mtu ambaye alikuwa anamuongoza kwenye kazi hiyo. Aliingiza karatasi ngumu kwenye kitasa cha kisasa cha geti hilo na geti likafunguka baada ya dakika 2 za kusubiri. Kitendo cha kufunguka kwa geti hilo, watu waliokuwa ndani walianza kushambulia. Walishambulia kufyatua risasi nyingi ambazo hata hivyo hazikumpata mlengwa. Kimya kilipita na taratibu mmoja alisogea getini hapo, alipeleka kichwa kuchungulia. Kisu chenye makali kilizama kwenye shingo yake kisha alivutwa nje kwa nguvu na geti hilo likabamizwa kwa teke. Sekunde 30 zilitosha sana kwa komando huyo kuchana mishipa hatari ya damu mtu huyo. Mishipa yenye presha kubwa ya damu baada ya kufumuliwa na mtaalamu huyo ilifanya kama inavyofanya siku zote. Damu nyingi zikamtoka mtu huyo, alikufa kama jogoo aliyechinjwa na kuondolewa kichwa chake. Mtu huyo alitumwa kazi na alifanya kazi kweli yani. Aliingiza mkono wake kwenye mfuko wake na kutoa silaha hatari kabisa inayotoa moshi wenye madhara makubwa iwapo kama mtu atavuta moshi wake. Alitupa silaha hiyo ndani walikokuwa walinzi wawili kisha akafunga gate na kukimbilia mbali kidogo. Walinzi waliokuwa ndani walianza kushambulia kwa kufyatua risasi nyingi, lakini walishambulia hewa. Moshi huo uliwazidia nguvu, taratibu walirudi nyuma huku wakiwa wanakohoa sana. Macho yalitoa machozi na pua zilikuwa zimeziba, wakashindwa kabisa hata kupumua. Ilikuwa ni mfano wa mtu ambaye alikuwa amefunikwa uso kwa mto wa sufi, hewa anaipata kwa mbali na mwisho anashindwa kupumua kabisa. Walikohoa wakipokezana. Silaha hiyo haikuacha kutoa moshi huo mzito ambao uliumiza macho, pua na kifua kuwa kizito sana. Taratibu walishiwa nguvu na kudondoka chini. Komando huyo mmoja peke yake ambaye alivamia kwenye kambi hiyo aliingia akiwa amevaa mashine ya hewa safi katika uso wake. Aliokota silaha yake akaizima na kusogea mpaka walipolala walinzi hao wawili ambao walijaribu kumzuia lakini ilishindikana kabisa. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kuenda ndivyo walivyokuwa wanazidi kupata madhara zaidi. Walianza kukohoa damu, ishara kwamba kifua kilikuwa kimeshaharibiwa na moshi uliokuwa umeuvuta. Hakuwa na muda nao, kufa kwa watu hao wawili lilikuwa ni jambo la sekunde kwenda mbele zaidi. Umebakia na sekunde 230 tu na 9 pekee. Fanya haraka, songa mbele. Sauti ilisikika kwenye kifaa alichokuwa amekivaa masikioni mwake. Haraka sana alishuka na ngazi zilizompeleka mpaka kwenye eneo la wazi chini palipokuwa na mashine nyingi za kuchuja mafuta. Palikuwa na kimya sana na kiza lililokuwa liko eneo hilo lilifanya eneo hilo kutisha kweli kweli. Nimefika hapa naona mashine nyingi sana. Vaa miwani, vaa miwani Bexi. Unataka kuona watu na sio hivyo unakuwa uko uchi machoni.
Mtu ambaye alikuwa anamuongoza aliongea kwa msisitizo sana. Miwani ambayo angevaa ingelikuwa na uwezo wa kuweza kumuona maeneo ambayo watu walikuwa wamejificha nyuma ya vitu. Komando huyo ambaye aliitwa jina la Bexi alifanya hivyo haraka sana, kisha akachomoa bastola na kuishika kwa mikono miwili. Alisonga mbele, akasogea sehemu ambayo aliweza kuona uhai wa kiumbe kwa umakini mkubwa sana. Akasogea mpaka hapo na kutaka kushambulia, lakini alishangaa. Alimkuta chula mkubwa sana eneo hilo. Alisha pumzi huku akiwa anamtizama chula huyo. Jengo hilo ni la kiwanda, lilikuwa na vyura wakubwa sana. Vyura hao walifanya makazi hapo kwa sababu ya ubaridi mzuri na maji mengi ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye mifereji ya kiwanda hicho. Muda wako umeisha Bex, unatakiwa kuondoka eneo hilo haraka sana. Fanya haraka uondoke na tutaongea utakapokuwa tumekutana wakati mwingine. Pongezi kwa kazi nzuri, kwa makini. Sauti ya mwanamke aliyekuwa anamuongoza ilikatika hewani baada ya maneno hayo. Bexi haraka sana alitoka mbio mbio, alitoka mpaka nje ya jengo hilo akikimbia umbali wa kilomita 2 ndipo alipokuwa ameacha gari yake. Aliingia kwenye gari yake hiyo akabadilisha nguo zake haraka sana. Aliwasha gari na kuondoka. Kazi aliyopewa kuifanya ilikuwa imekamilika na sasa alikuwa anarudi zake mtaani. Upande mwingine wa simulizi, ndani ya Bunyani Tree Doha, hoteli ya kifahari iliyo mtaa wa AI Kharej Mushailebu mjini Doha, bwana mmoja alikuwa anapitia picha kwenye simu yake, picha ambazo alitumiwa usiku. Alizitazama alfajiri hiyo akiwa haamini kilichokuwa kimetokea. Zilikuwa zinatisha picha hizo. Watu wanne walikuwa wamekufa hivyo vibaya sana. Bwana huyo alikuwa ni Dr. Itondolo, na picha hizo alitumiwa na kijana wake wa kazi aliyekuwa anaitwa Ambombo. Namna jinsi alivyokuwa anatetemeka, alijikuta anadondosha simu yake na kumshtua binti aliyekuwa kitandani bado amelala. Binti akamtazama mzee huyo kisha akacheka. Alihisi shughuli aliyompa usiku ilimfanya mzee huyo kukosa nguvu, na kumbe mzee huyo alikuwa na mambo yake ambayo kama angeyajua mwanamke huyo asingethubutu kuendelea kulala hapo. Vara kaondoke, nataka kufanya kazi zangu. Dr. Itondolo aliongea huku akiwa anamtikisa binti huyo ambaye kiumri alikuwa sawa kabisa na binti yake. Niende wapi asubuhi yote hii? Hey. Hakumaliza kusema niache. Mzee huyo alitoa bastola na haraka mtu akiwa aliinuka akavaa nguo zake haraka haraka na kutoka akiwa amejitanda kinizamu mno. Usingeweza kujua kama alikuwa ametoka kuuza mwili wake tena kwa mwanaume ambaye ana umri sawa au hata kumzidi baba yake. Dr. Itondolo alifunga mlango kwa ndani na kisha alitoa kifaa chake ambacho alikitumia kukagua chumba hicho. Alikagua kwa zaidi ya nusu saa na hakukuta kamera wala kinasa sauti. Ni wazi hoteli hiyo ilikuwa inajali sana usiri wa mteja wake. Alifunika madirisha kwa mapazia kisha alikaa kwenye kiti. Alichukua simu yake na kutafuta namba iliyokuwa imehifadhiwa kwa jina la President Magobi. Alipiga namba hiyo. Baada ya dakika nzima za uhakiki wa namba hiyo, simu ilianza kuita. Alipokaa Dr. Itondolo alikunja ngumi kwa hasira kali akisubiri simu hiyo kupokelewa. Simu ilipokelewa na sauti nzito ya mtu ilisikika upande wa pili. Je, Dr. Itondolo ana nini cha kumwambia Dr. Dionis Msemo Magobi baada ya vijana wake wanne kufariki usiku wa kuamkia siku hiyo? Ni wapi alipokwenda mwandishi George Peter Mazinge bila kuaga? Kumbuka aliondoka nyumbani kwa mke wake na hakumwaga kabisa. Na ni wapi alipokwenda mkewe? Vipi kuhusu hali ya ASP Kajoka aliyekuwa ameingia katika mtaa wa Paris, lakini mwisho wa siku akayakanyaga na kupewa kichapo cha maana, lakini mwisho wa siku alisamehewa tu kwa kigezo kimoja kwamba ni mtoto wa mama alafu ni wa peke yake wa kiume. Bado tupo katika sehemu ya pili, msikilizaji. Habari njema ni kwamba simulizi yetu hii tamu kweli kweli tena Nihukumiwe Tena zimetoka t-shirt zake, au sio maana? Na wewe mfuatiliaji wa simulizi ambayo tutakuwa nayo kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miezi miwili au mitatu, basi unayo haki ya kuipata t-shirt nzuri kabisa ya Nihukumiwe Tena. T-shirt ya Nihukumiwe Tena, cover la simulizi litakuwa liko mbele ya t-shirt hiyo, sawa? Alafu kwa nyuma itakuwa imeandikwa kwa maandishi makubwa fulani Nihukumiwe Tena, alafu chini kutakuwa na maandishi ya wastani kwamba simulizi ya mapigano, alafu chini kabisa kutakuwa na icon ya YouTube alafu na neno Simulizi Mix, kumaanisha kwamba hii ni simulizi ya mapigano na inapatikana pale YouTube kwa jina la Nihukumiwe Tena, au sio bana? Upande wa kulia mbele sasa, upande wa kushoto mbele kutakuwa na nembo ya Simulizi Mix, yani logo, alafu kwa juu itaandikwa Simulizi Mix Family, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix. Umeona bana?
Na tutahakikisha kwamba ukivaa unapendeza, kwa t-shirt ni ubora wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tutahakikisha ukivaa, ukipita mtaani na t-shirt yetu basi unapendeza kweli kweli. Na kubwa kuliko na zuri kuliko ni kwamba director wewe ndiye nitakaye saini mzigo wako utakuwa umeagiza hiyo t-shirt kufikia popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Popote ulipo utahakikisha kwamba tunakufikia. Kama simulizi imekufikia basi ni maanisha kwamba tunaweza kufikia hapo ulipo kwa namna yote ile. Kwa hiyo usikose kuagiza t-shirt yako kutucheki kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062 012. Ni t-shirt special kwa ajili ya simulizi ya Nihukumiwe Tena. Kwa mdau unayesikiliza, basi tuwe pamoja pia katika vazi letu hilo la kutokelezea kweli kweli. Rangi ni nyeupe na kijivu, lakini pia unaweza kuweka special order pinki na rangi nyingine yote tunayoipenda wewe. Sitakutengenezea t-shirt yako bora kabisa na tutahakikisha kwamba una shine mtaani. Ni t-shirt tamu sana. Basi endelea kuwa na mimi na kubaki na mimi. Hii ikiwa ni sehemu ya pili, tunaendelea msikilizaji ya simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Nini kiliendelea? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza msikilizaji. Naam, nakusikiliza. Mbona ongea chochote? Sauti nzito ya Rais Dionisi Msemo Magobi ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Dr. Ndolo alikunja ngumi na kuuma meno yake namna alivyokuwa na hasira. Sauti ya rais huyo ni kama vile ilikuwa imemuongeza hasira maradufu. Ongea haraka, leo na ratiba ya kwenda Tanzania. Hivyo sitaweza kabisa kubaki hapa na poteza tu muda wangu mimi na watu wasiokuwa na mbele wala nyuma. Sema haraka unataka nini? Alirudia rais huyo na kumfanya Dr. Itondolo kukasirika zaidi. Kimya kilipita kati yao na baada ya dakika moja Dr. Itondolo alisikika akikohoa na kuweka koo lake sawa upande wa pili wa simu hiyo. Ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa tayari kuanza kuongea. Unakumbuka makubaliano yetu? Unakumbuka uliweka saini kwenye zile karatasi na kuapa mbele yangu mimi? Dr. Itondolo alimuuliza Rais Dionisi Msemo Magobi. Kilisikia kicheko upande wa pili wa simu. Dr. Itondolo alichagua kuwa mtulivu kwa sababu alishakubali kumsikiliza mtu huyo. Kila kitu nakumbuka kaka. Nakumbuka namna ambavyo nilivyokuwa nimepandwa na pressure kubwa siku ambayo ulinipigia simu ya kitisho kwamba ile habari ingeenda hewani na wananchi wangejua unyama ambao nilikuwa nimeutenda kwa wale waandishi wa habari. Sio siri. Ulijua kuniweka tumbo joto wewe. Sawa. Kwa nini sasa tofauti na kiapo chako? Kwa nini umeanza kufanya hivyo na kufanya sasa hivi? Wewe sio kunifanyia hivi mimi au nakosea? Nini ambacho kinakusumbua Magobi? Wapi umepata ushauri wa kijinga namna hiyo? Ina maana kwamba huniogopi tena, si ndio? Dr. Itondolo aliongea kifoka kwenye upande wa pili wa simu, jambo ambalo lilimfanya Dr. Dionisi Msemo Magobi kusogea mbali kidogo na walipokuwa wamesimama walinzi wake, akiepuka wasisikie kile ambacho atakachoongea na mtu huyo. Alikuwa ni rais wa nchi, alilindwa na watu ambao walikuwa wanatoka ndani ya vitengo maalum ndani ya jeshi la wananchi, lakini bado hiyo haikutosha kumfanya kuwaamini walinzi hao kwa asilimia zote. Hey, usikae kimya namna hiyo. Nataka uniambie ni kwa nini umeanza kwenda kinyume na kile ambacho uliapa mbele yangu mimi. Dr. Itondolo aliongea huku akiwa anagonga meza kwa nguvu sana. Upande wa pili wa simu alisikika mtu akiwa anacheka kicheko cha dharau sana. Dr. Itondolo, wewe kwangu ni kama baba, wewe kwangu ni mama, mwalimu, wewe kwangu ni kama fimbo ya kipofu ambayo inaniongoza njia. Sawa, ila sasa mimi pia ni mwanadamu. Nina roho ndani yangu na nina akili ambayo inafikiria mambo mengi sana. Mimi ndiye mtu mwenye thamani zaidi ndani ya nchi yangu. Mimi ndiye mtu ambaye naweza kuamua leo watu watoke nje au wabaki ndani. Na mamlaka makubwa ndani ya nchi yangu, hata ya kuchukua uhai wako pia. Na kile binadamu waga tunafanya makosa, na moja kati ya makosa makubwa ambayo nimewahi kuyafanya ni kukubaliana na wewe kunisainisha mimi mkataba wa kipuuzi ambao baada ya miaka mitatu sielewi ni kwa namna gani nilikuwa mpumbavu kwa kiasi cha kukubali kabisa ule ujinga wako. Yaani natakiwa kuweza kuwaomba watu radhi, wanisamee na wasijue kabisa kama rais wao kuna siku niliweka kitimoto na mzee mpuuzi kama wewe. Mimi rais wa nchi, wewe unataka kusema nini labda? Rais aliongea kwa majigambo sana. Dr. Itondolo aliacha kukasirika sasa akaachia tabasamu baada ya kugundua kwamba rais alikuwa anafanya vile makusudi kabisa. Alifikiria kwa muda kisha akapata cha kuongea. Hii ina maana kwamba unataka kuvunja na kuzuia kile ambacho nachotaka kufanya, si ndio? Unataka kufanya nini ndani ya nchi yangu wewe? Hii ni nchi yangu. Wewe ni mkimbizi usiyetulia ndani ya nchi yako, unataka kufanya nini kwenye nchi yangu mimi? Unaongea sana leo. Hivi unajua gharama ile ulifanya? Dr. Itondolo, mtu kama hakufahamu unaweza kumtoa haja zote kwa maneno wewe. Wewe ni bingwa kucheza na saikolojia ya mtu kwa maneno. Niambie hiyo gharama.
Gharama ni kubwa sana Dr. Magobi. Gharama yake inaweza kuchukua uhai wa idadi kubwa sana ya watu unaowapenda na unaowaamini. Kwa sababu unaenda kupambana na mtu ambaye anakuweza, unalijua hilo? Sawa, ila nataka nikwambie tu kwamba kama haukuitumia nafasi yako vizuri siku ile ambayo mimi nilikuwa niko mbele yako naweka saini huku mikono yangu ikiwa imeloa jasho na kutetemeka, basi hauna nafasi nyingine. Hauna nafasi nyingine Dr. Itondoro. Chochote ambacho utatoka nacho hadharani hivi sasa hakitakusaidia zaidi, utaonekana kama unanichafua. Ulikuwa na nafasi wakati ule ambao watu walikuwa wanakufa mmoja mmoja na wananchi wangu wakawa wanalia kwa hasira sana kwamba mimi niko wapi. Ni wazi kipindi kile mimi na wewe tulikuwa sawa. Ulikuwa unahitaji sana kipaza sauti na kamera ili uweze kuonesha watu ujinga niliokuwa nimeufanya. Leo ukifanya hivyo, nani atakaye kuamini? Na wakati wewe ndiye ambaye uliyetoka hadharani na kuwathibitishia watu kwamba hali itakuwa sawa baada ya kipindi fulani. Kiufupi ulishindwa kutumia nafasi. Siku ukikanyaga hapa nchini, utaenda kuungana na vijana wako ndani ya gereza gumu zaidi hapa nchini kwangu. Siwezi kukuacha uraiani mbwa ambaye unanibwekea mimi bwana wako. Unasahau mimi ndo ninayekupatia chakula, unakula na unapata kiburi cha kwenda kuzula kwa nchi za watu. Shenzi. Muda sio mrefu kikosi maalum kitavamia kwenye maficho yako na kuwakamata wote waliokuwa eneo lile. Atakayeleta ubishi leo itakuwa ni siku yake ya mwisho kabisa kuishi hapa duniani. Na wewe siku ukitua hapa nchini utaungana nao kwenye gereza la Kiwato. Nikutakia siku njema, endelea kuambukiza watoto watu ugonjwa wa ukimwi huko. Umeongea vizuri sana. Maneno mengi mno, lakini la muhimu ni kwamba ni kweli sikutumia nafasi niliyokuwa nimepata. Ila na mimi nataka nikwambie hili unaolifanya sasa hivi gharama yake ni kubwa sana. Na litaondoka na uhai wa watu wako wa karibu. Tutaongea zaidi siku tukikutana. Dr. Itondoro alikata simu. Nguvu ya kusema ilimwisha kabisa. Alikaa chini taratibu, mwili mzima ulikuwa unavuja jasho. Oh. Alianza kukoroma baada ya kifua chake kuanza kumkaba na kumsumbua sana. Alijivuta mpaka ilipokuwa begi lake, alijaribu kunyosha mkono ashike akashindwa. Kifua kilikuwa kinampa tabu kweli kweli, mpaka mishipa ya kichwani na shingoni ilimtoka mingi sana. Alijikuta akiwa anashindwa kabisa kupumua. Ni kama mtu alikuwa amemkaba kwa nguvu sana. Alijaribu hata kukohoa lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake. Hali yake ilianza kuwa mbaya akiwa hapo hapo chini. Kama ambavyo Rais Magobi alimwambia Dr. Itondoro, magari manne ya kikosi cha usalama wa taifa wa nchi ya Tanzania, Military Intelligence Zero MIO, MI0, wakiongozwa na komando wa kukata na shoka Beka, mwanzo tulimsikia akiitwa Bexi, yalikuwa yanaiacha jiji la Dazul kwenda nje kidogo ya mji huo. Gari hizo zilifika kwenye eneo la kiwanda kile ambacho chini ya eneo hilo palikuwa pana maficho ya kikosi maalum cha Dr. Itondoro FMT, yani Fichua Maovu Tanzania. Wakiwa na silaha nzito na za kisasa, haraka makomando hao walishuka kwa kasi na kila mmoja alikuwa anachukua nafasi yake kwa tahadhari kubwa sana. Hello, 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 kutoka upande huu wa juu mimi ni Kanali Peter Toshi maarufu kwa jina la Beka. Na wasi vijana wote mlio ndani kutoka nje mara moja kabla kikosi hakijavamia humo ndani. Tunatoa tangazo hii ikiwa ni sheria mama ya kufanya ukamataji kwa watumiwa. Tunawapa dakika 10 kutoka ndani. Tunajua tunakaa kwenye TV zenu za ulinzi na pia tunasikika vizuri kabisa huko chini mlipo. Dakika 10 zitaanza kuhesabika pale tu sauti yangu itakaposikika kwa mara ya mwisho. Mshale wa saa ulianza kuhesabu hizo dakika 10 walizokuwa wamepewa. Watu wa kazi kila mmoja alikuwa yupo kwenye nafasi yake, silaha yake ilikuwa iko mikononi mwake. Dakika zilienda taratibu sana kwa kikosi cha MIO, na wakati upande wa FMT wa dakika waliona kabisa zinakimbia sana. Wa kwanza kujitokeza alikuwa ni mpiga picha maarufu, alijitokeza mikono yake ikiwa kichwani. Makomando wote silaha zao zilielekezwa kwa kijana huyo ambaye alipiga magoti na kunyosha mikono juu kuomba kwamba asipigwe risasi. Huyu ni nani? Mbona sura yake ngeni? Hata mimi simfahamu, labda ni mtaalamu wa kompyuta. Kuna raia wa nchi ambaye anaweza kumzidi uwezo Sykes kwenye kutumia kompyuta. Wewe unamjua Sykes, lakini kuna watu wenye uwezo wapo na wanafanya vitu vikubwa kuliko Sykes ambaye alikuwa yupo kwenye mfumo. Sasa atakuwa nani huyu na kwa nini wamtangulize? Wewe ni nani? Sauti ya kipaza sauti alichoshika Kanali Beka ilimuuliza mpiga picha huyo ambaye alikuwa amepiga magoti akiwa ameinamisha kichwa chake. Wewe ni nani?
Naitwa Christopher Olembo Sonogas, ila jina langu maarufu naitwa Sono. Mimi ni mpiga picha za kawaida tu mtaani. Niletwa hapa na Dr. Itondolo akanipa kazi ya kupiga picha. Ongoza njia alipo makazi yenu. Sauti hiyo ilitoa amri na Sono alifuata amri hiyo. Akasimama, mikono yake miwili ilikuwa ipo kichwani, akaongoza kuwapeleka chini alikokuwa ametoka. Makomando hao wa MI0 waliingia kwa tahadhari kubwa sana. FMT kilikuwa ni kituo cha wizi wa taarifa nyeti serikali pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Ndani ya kituo hicho ndipo alikopatikana mtaalamu wa kompyuta hatari zaidi barani Afrika, Engineer Ali Sykes, akiwa na kundi lake la askari wenzake kadhaa ambao walichukuliwa na Dr. Itondolo kutoka ndani ya kikosi cha Military Intelligence Zero. Walifanya kazi ya Dr. Itondolo kwa ufanisi mkubwa sana. Sono aliongoza njia na nyuma yake walikuwa wanamfuata makomando hao, huku wakigawana sehemu za kukaa ili kuweza kulinda waliokuwa wanaingia ndani kabisa. Waliingia ndani mpaka chini kabisa, vyumba vilikuwa vitupu, hakuna komando hata mmoja ambaye walimkuta huko chini. Wameenda wapi wenzako? Sijui wameenda wapi. Nilichomwa sindano ya usingizi wakati nikitaka kuwafuata. Niliposhtuka ni pale ulipokuwa unatoa tangazo. Nikaona nitoke, maana humu ndani nilikuwa niko peke yangu tu. Kanali Beka haraka alitoa simu yake na kutoa maagizo kwa vijana wake wawatafute makomando wenzao, kwani kwa sasa hivi hawakuwa chini ya ardhi. Baada ya kupekua kituo hicho kwa zaidi ya nusu saa, walitoka wakiwa wameambulia kumkamata Sono pekee, mtu ambaye hakukusudia kumkamata atakapokuja hapo. Kama hatujampata Sykes, hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wataendelea kudukua taarifa za serikali na kuzisambaza kwa wananchi. Hii ni vita nyingine sasa ya chini kwa chini. Ni heri wasipatikane watu wote, ila huyu Sykes apatikane haraka inavyowezekana. Tuma taarifa kikosini. Kanali Beka alimwambia kijana wake ambaye alifanya kama alivyoagizwa. Baada ya hapo kituo hicho kilipandwa mabomu ili kukisambaratisha kabisa. Walipoondoka na kusogea mbali, walilipua eneo hilo kisha waliondoka. Kanali Beka aliwaza sana kumkosa kijana huyo ambaye ni hatari kwenye mchakato mzima wa udukuzi. Hapa nisikilize vizuri msikilizaji. Angela Kabinisi Wawale, Mama Edo, mwanamke maarufu zaidi nchini Tanzigari. Umaarufu wake ulitokana na mumewe ambaye alikuwa ni mwandishi maarufu zaidi wa vitabu nchini humo. Kujulikana kwake kulikuja baada ya picha yake kutumika kwenye jalada la kitabu cha Chozi Kizani, kitabu ambacho kiligusa mioyo ya wanawake wengi sana ndani ya nchi ya Tanzigari, Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Ndani ya kitabu hicho mumewe alimpa jina la Ware na ndilo lilikuwa jina lake maarufu zaidi. Kila alipokuwa akionekanika hadharani watu walimzonga, jambo ambalo watu wengi walisema sio kweli kwamba watu wanafanya hivyo kutokana na maandishi tu yalikuwa yameandikwa ndani ya kitabu hicho. Watu walidai kwamba kuna jambo jingine alilifanya mwanamke huyo, ikiwemo kuongeza mng'ao wa nyota yake kishirikina, jambo ambalo halikuwa na ukweli wowote. Nje ya maktaba ya taifa asubuhi ya siku hiyo, watu walikuwa wamemzunguka akisaini vitabu vyao. Alikuwa amekuja kwenye maktaba ya taifa kwa lengo maalum, lakini hakutaka kabisa kuacha watu bila kuweka saini kwenye vitabu vyao. Alifanya hivyo kwa lisaa. Baada ya hapo, aliwaomba waliokuwa wamebaki wamsubiri wakati akiwa anatoka. Alipandisha ngazi kufuata mlango. Mmoja kati ya waktubi alimwahi na kumfungulia mlango. Alicheka kuona jambo hilo. Unaweza ukawa ni muhusika maarufu zaidi ndani ya nchi yetu, aliongea Profesa Musa huku akitabasamu. Ware alitabasamu kusikia hivyo. Alifunga kifungo kimoja kilichokuwa kipo kwenye koti la suti yake, kisha alivuta kiti na kuketi. Tayari alikuwa yuko ndani ya ofisi ya Profesa Musa. Alikuwa ndio mkurugenzi wa maktaba ya taifa. Wapo wahusika maarufu sana kunizidi, kuna kina Zonga, Amvri, Otakama Ozu, Shadow, kuna kina Father na wengine wengi tu. Wao ni maarufu kunizidi mimi, hivyo usinitaje peke yangu. Wanaweza kweli kuwa maarufu, ila wewe ni maradufu. Nimeambiwa kwamba imefika wakati uweze kwenda sokoni kununua vitu, maana ni fujo nyingi sana unakuwa unafanyiwa. Huwa sipendi kuziita fujo, napenda kuita upendo mkubwa unaoonyeshwa na wale wote ambao walifanikiwa kulisoma chozi langu lililokuwa likiniteleka kizani. Mumeo kile kichwa sijui hata kiliumbwa vipi yani. Yaani ukisoma kile kitabu uweze kabisa kuelewa ni namna gani kimeandikwa na mwanaume. Hilo lilikuwa ni swali langu la kwanza kabisa kumuuliza pale nilipokuwa nimeweza kusoma ukurasa wa kwanza tu wa kile kitabu. Tena kilichonishangaza, Hakutumia siku nyingi kukiandika, ila aliandika kwa hisia za mwanamke aliyechoka kuishi. Ni mara tatu mke wangu alilia wakati anakisoma hicho kitabu. Alilia wakati anasoma maisha unayopitia wewe. Alilia wakati unafanikiwa na alilia wakati wa kukimaliza ukisoma mpaka mwisho. Mara nyingi waga nakirudia sana ukisoma kitabu hicho. Ya, kuna muda natamani nimjue huyo mwanamke ambaye mume wangu alikuwa amemwandikia, kwa sababu haiwezekani kabisa hisia zile zilizokuwa zimeandikwa mle ndani ziwe za kubuniwa tu. Ni wazi yupo mtu ambaye alikutana naye akamsimulia kile kisa. Sawa, anaambia shemeji yangu. Mguu wa asubuhi yote hii ni heri kweli huko ulikotoka? Profesa Musa aliongea kwa akiwa anatoa simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alitazama kwenye kioo, mpigaji wa simu alikuwa ni waziri wa elimu. Aliamua kuiweka pembeni kwanza azungumze na shemeji yake. Waziri huyo alikuwa ni jamaa yake wa karibu sana. Kutopokea simu yake wala kusingeleta shida yote ile. Humu ndani kuna kamera za ulinzi? Aliuliza Ware huku akiwa anafungua mkoba wake. Profesa Musa akatikisa kwa kichwa chake kwamba kuashiria kwamba hazikuwepo. Ware akatoa bahasha ya kaki ambayo alipotua mezani baadhi ya noti zikajitokeza. Zilikuwa ni noti za dola 50 50. Profesa Musa alipigwa na butwa. Alijua fika kiasi hicho cha pesa kilikuwa ni mlungula ambao alitakiwa kuweza kula ili kuweza kumziba mdomo wa kile ambacho kilichomleta hapo Mama Edo. Unataka nini? Profesa Musa akauliza kwa sauti ya chini huku akiwa anavuta bahasha hiyo na kuiweka ndani ya ndoo yake. Wale akatabasamu kuona kiasi hicho cha pesa kilikuwa kimepokelewa. Sasa ilikuwa ni zamu yake kusema ni nini ambacho alichokuwa anakihitaji. Msikilizaji, hapa ndipo simulizi inapoanzia kunoga. Cheki mchezo unakwenda kuchezwa hapa. Fuatilia kwa makini, nilikwambia toka mwanzo ninavyoanza kumuongelea bibi kuitwa Ware ambaye ni mke wa mtaalamu mwandishi hatari nguli George Peter Mazinge, na mziki unaanza kuwaka hapa. Nikukumbushe tu kwamba simulizi ndani ya S-Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa kama unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ni mwezi mmoja nyuma ambako simulizi tayari ilikuwa iko ndani ya S-Mix hapo mpaka hivi ninavyokusimulia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi jua hivyo kwamba mpaka msimu wa mwisho tayari unapatikana kule ndani ya S-Mix hapo. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012. Na bila kusahau na kukumbusha kwamba kuna t-shirt maalum kwa ajili ya simulizi ya Nihukumiwe Tena. Au sio bana? Hivyo hakikisha unacheki kupitia nambari yetu hiyo ya ofisi 0677 062 012 upate kupendeza na kudamshi na t-shirt bomba kabisa kutoka hapa Simulizi Mix, ambayo package itakuletea t-shirt ndio nimeisign hapa Director Owen kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix. Utakuta signed by Director Owen, au sio bana? Na sign yangu utaikuta pale, afu utaipata hiyo t-shirt yako popote pale ulipo duniani. Kama Nihukumiwe Tena imeweza kufikia, basi t-shirt yako inaweza kukufikia hapo ulipo kama ilivyokufikia simulizi hii. Hivyo tucheke kwa namba yetu ya ofisi basi tuhakikishe kwamba unapendeza na t-shirt bomba ya simulizi hapo tutakuwa kwa muda mrefu kidogo. Kama miezi mitatu minne tutakuwa tunaendelea na simulizi hii tamu kweli kweli, kwa sababu inatoka taratibu sana. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya pili kujua nini kilijili katika simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Kutabasamu kwa wale kulimchanganya kidogo Profesa Musa. Huwa kuna hatari kubwa mtu anapokupa hongo kisha akatabasamu. Jua fika kabisa jambo atakaloleta hapo sio la kawaida. Profesa Musa akili yake ilikuwa inajiuliza maswali mengi sana. Nataka kujua siri ilipo. Na nitaongeza kiasi cha pesa iwapo kama nitaweza kuipata siri nikaeneo japo kwa siku mbili tu. Moyo wa Profesa Musa ulilipuka kwa hofu kubwa sana. Kusikia maneno hayo kulimshtua sana mtaalamu huyo wa lugha mbalimbali. Ware aliliona hilo na aliamua kukaa kimya kama hajaona kuwa Profesa Musa alikuwa ameshtuka sana kusikia kile alichokuwa anakihitaji. Kwa nini unataka kujua siri ilipo na kwa nini unataka kwenda kukaa nayo kwa siku kadhaa? Sababu kubwa ni kwamba nahisi baada ya siku kadhaa mume wangu ataingia kwenye matatizo, kwa sababu najua hatakuwa tayari kabisa kuona eneo la Paris linaingiliwa na serikali, na ni kama vile anataka sana kuweza kuwaletea wale watu. Umewahi kuiona siri hata siku moja? Sijawahi, ila nahisi ndani yake kuna namna ambayo naweza kumjua mume wangu. Sasa mmeo umeishi naye miaka yote hiyo hujabahatika kumjua? Utamjua kupitia kitabu kweli? Ndio, nitamjua vizuri sana kwa sababu nimeambiwa ndani ya siri ameandika mambo mengi sana ambayo hakuna mtu yote anayejua. Hiki ni kiasi gani ulichonipa? Dola 10,000. Ili nikupatie siri utanipatia dola 100,000, kwa sababu najua fika ni namna gani naweka rehani uaminifu wangu kwa mmeo. Sasa siwezi kuuza uaminifu wangu kwake kwa pesa ndogo namna hiyo. Nikiuza kwa hiyo ambayo ni zaidi ya milioni 200, basi itapendeza sana eti. Dola 100,000 ni pesa nyingi sana, Profesa.
Utakuwa unisaidie, utakuwa unaniumiza. Halafu jua kwamba mume wangu akigundua nimetoa kiasi kikubwa cha pesa, ni wazi kabisa kwamba ataingiwa na wasiwasi. Nikupe dola 30,000, na hizi ni pesa ambazo nimezihifadhi mahala ambapo mume wangu mimi hazifahamu. Nipo radhi kabisa mimi nikupatie zote, ila niweze tu kuweza kujua nini ambacho amekiandika ndani ya hicho kitabu. Ware aliongea kwa sauti ya chini na kuzidi kumchanganya Profesa Musa. Mtaalamu alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana. Siri kilikuwa ni kitabu cha mwandishi George Peter Mazinge, kitabu ambacho aliandika siri za matajiri 8 wakubwa wa nchi ya Tanzigari. Miongoni mwa matajiri hao 8 yeye pia alikuwemo. Hivyo aliandika mambo yake ya siri pia ambayo hata mkewe hakuyajua. Mwandishi huyo alipoandika kitabu hicho alitoa nakala 10 pekee. Nakala 2 inasemekana alibaki nazo mwenyewe. Nakala moja alienda kwenye maktaba ya taifa na nakala zilizobaki aliwauzia matajiri wenzake 7 kwa gharama kubwa mno. Hata kuuzwa kwa nakala hizo 7 ziliuzwa kwa siri kubwa, kwani hakuna tajiri ambaye alijua kuwa mwandishi huyo wa vitabu aliwafunua kila mmoja kwa mwenzake. Siri ilikuwa ni siri kweli, kwani hata hicho kimoja alichokipeleka maktaba ya taifa ni Profesa Musa pekee ambaye alikuwa anajua kilipo kitabu hicho. Ware alikuja kujaribu kumshawishi Profesa Musa ampatie kitabu hicho, yeye akakipitia kwa muda kisha atakirudisha. Licha ya kuishi miaka zaidi ya 29 na mwanaume huyo, bado hakuwahi kabisa kujua George Peter Mazinge alikuwa ni nani haswa. Upendo ambao George aliamua kumuonesha mkewe ulikuwa ambao watu wengine walikuwa wanaujua. Mwandishi nguli wa riwaya nchini Tanzania, mwanaume mcha Mungu na mwenye kujua kuishi kwa matendo kuliko maneno, akizingatia misingi ya imani yake ya Kikristo, mume na baba bora wa familia yake, mtu wa watu hasa kwenye kujitolea kwenye jamii. George Peter Mazinge alikuwa anatoa asilimia 40 ya mapato ya mauzo ya kitabu chake chochote kwenda kwenye mfuko wake wa kusaidia watoto pamoja na akina mama waliozidiwa na ukubwa wa mahitaji kwenye familia zao. Mauzo ya kitabu cha Chozi Kizani yalifika bilioni 1 na milioni 800 na chenji chenji kwa shilingi ya Kitanzania. Milioni 720 na chenji chenji zilikwenda kwenye mfuko wa George and Wale Foundation. Watu walimshangaa sana mtu huyo. Asilimia 40 ni mara 4 ya fungu la 10 ambalo wanadamu wengi linawashinda kutoa. Ye alitoa na wala hakuwa na wasiwasi. Nikikupatia kitabu hiki ni lazima mume atagundua na mimi nitakuwa niko matatani. Mimi na yeye tumekuwa ni watu ambao tumeaminiana kwa muda mrefu sana. Na Profesa Musa alijitetea mbele ya Ware ambaye alionekanika wazi kutaka kumshinda kwenye ushawishi. Nisikilize Profesa Musa, nafanya hivi kwa ajili ya mume wangu. Nafanya hivi kwa ajili ya usalama wake. Unaelewa watu wakioana wanakuwa ni mwili mmoja. Naogopa kumpoteza mume wangu mapema. Nisaidie kwa sababu hili ni kwa ajili yetu sote. George akijua ni hatari kwangu. No, hawezi kujua. Nina uwezo wa kusoma haraka sana. Hizo kurasa 130 alizoandika kuhusu yeye naweza kusoma ndani ya masaa 3 tu. Hiyo ina maana kwamba hutaondoka nacho, si ndio? Siwezi kwenda nacho kote kule kama utanipatia sehemu nzuri ambayo naweza kusoma na kuandika vitu muhimu nitakavyokuwa nimepata na kitabu hicho. Ukimya ulipita kati yao. Profesa Musa alisimama na kumwambia Ware amfuate. Ware alimfuata akiwa makini sana. Mkononi mwa Profesa Musa, namna alivyokuwa anazungusha kadi yake ilikuwa sio kawaida. Ware alishtuka sana. Aliwahi kuwaona watu kadhaa ambao wamewahi kukutana na mume wake na walikuwa wanaweza kupitisha kadi kwenye vidole vyao kwa kasi na haidondoki. Akiwa kwenye mawazo alijikuta kama amepitiliza na kumwacha Profesa Musa akifungua mlango. Akili yake haikuwa hapo. Alikumbuka ni watu zaidi ya 4 amewahi kuwaona wakifanya kama anafanya Profesa Musa. Madam, ni hapo naenda wapi huko tena? Profesa Musa aliongea na kumshtua Ware ambaye alikuwa anazidi kwenda mbele bila kujua kwamba aliyekuwa anamuongoza alimwacha nyuma. Ilikuwa ni lift na walipoingia ilikwenda chini sekunde 40. Mbele alisimama na watu wawili wakashuka. Mbele yao kulikuwa kuna chumba chenye mlango mkubwa. Vua viatu hapo. Profesa Musa akamwambia wale ambaye alichomoa viatu vyake vya mchuchumio. Walisogea kwenye mlango huo. Profesa Musa akachanja kadi yake. Baada ya kuchanja mlango ulifunguka na mbele yao kilikuwa chumba chenye makabati mengi ya vitabu. Vitabu vilivyowekwa huku vilikuwa ni zile mali adimu sana kupatikana. Iwe nakala za waandishi bora ambazo zipo mbioni kupotea au zile nakala zinazungumzia mambo ya asili mbalimbali. Profesa Musa kumleta huku Madam Ware ilikuwa ni kujitoa mwanga. Alijua fika kwamba alikuwa anakosea kwenda kumuonesha kitabu hicho mke wa rafiki yake, Ila alifanya hivyo kumridhisha mwanamke huyo ambaye alisema wazi kabisa kwamba anafanya kwa ajili ya mumewe. Hiki hapa kitabu. Naomba ujitahidi usome kwa kurukaruka ili uwe unatunza mambo kichwani. Profesa Musa alimkabidhi kitabu hicho huku mkono wake ukitetemeka. Paji la uso lilikuwa na jasho, jambo ambalo lilitoa majibu. Mzee huyo alikuwa na hofu kubwa sana ndani yake. Wale alipokea kitabu hicho na haraka alisogea kwenye meza. Nashukuru sana profesa, nashukuru. Aliongea huku anaweka mkoba wake juu ya meza na alivuta kiti na kukaa. Profesa Musa alitoka na kwenda kuvitoa viatu vya Wale kwenye lift akaviweka kwenye dumu la taka. Alichukua na mkoba wake akauweka humo pia. Alifanya hivyo ikiwa ni mbinu za kiusalama. Baada ya hapo aliweka karatasi juu ya viatu na mkoba huo ili kuweza kuficha vitu hivyo. Wale aliendelea kupekua kitabu hicho kwa kasi kubwa sana. Alipekua mpaka mwisho kwa mara ya kwanza, hakuamini macho yake alichokuwa amekutana nacho. Alipekua tena kwa mara ya pili na mara ya tatu, hali ilikuwa ni hivyo hivyo. Aliogopa na mapigo ya moyo wake alianza kumwenda mbio kweli kweli. Alihisi kwamba kuna jambo anakosea. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Wale aliongea huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekalia. Profesa Musa alitabasamu, akahisi Wale kuna jambo amelisoma ndani ya kitabu hicho na lilikuwa linamchanganya akili. Umewahi kusoma hichi kitabu? No, sijawahi hata kufunua jalada lake. Basi kuna jambo halipo sawa humu ndani. Jambo gani tena? Hiki kitabu si... Alitaka kuongea kitu lakini kishindo cha lifti kilisikika. Ilitoa ishara kwamba kuna mfanyakazi mwingine wa ngazi ya juu alikuwa anakuja huku kwenye chumba cha vitabu vya siri. Profesa Musa alitoa kadi kwenye mfuko wake na kuirusha kwa mtindo ambao ilimwacha mdomo wake Wale wazi. Kadi hiyo ilienda na kunasa kwenye kufuli la electronic. Ungeweza kusema amebahatisha, lakini yeye alitupa kadi hiyo akiwa na uhakika kwamba itafika hapa alipoituma iende kunasa. Alimbana mdomo Wale na kumpa ishara Wale watembee taratibu akimfuata. Wale alifanya hivyo, walinyata mpaka kwenye ukuta. Alisukuma mahali hivi palikuwa pana kabati kama kabati hivi. Kilipotoka kabati aliingiza namba kwenye eneo hilo, palifunguka mahali hapo. Alimpa ishara Wale aingie. Aliingia hapo akatulia. Profesa Musa aliweka mazingira sawa. Mtandao kuna zingua kiongozi. Kadi nagoma kabisa kufungua mlango. Sauti ya mwanamke akiongea nje ya iko chumba ilisikika. Profesa Musa alihakikisha mazingira yapo sawa, akachomoa kadi yake hapo. Walio nje wakajaribu kwa mara ya mwisho na mlango ulifunguka na walimuona kwa mbali Profesa Musa akivaa viatu. Profesa Musa alishangazwa na ujio wa watu hao wawili. Mmoja alikuwa ni msaidizi wake na mwingine aliyekuwa kando yake alikuwa ni waziri wa elimu. Akiwa anawatizama kwa mshangao, walisogea mpaka alipokuwa amesimama Profesa Musa. Nasikia harufu ya manukato ya mke wangu humu ndani. Vipi profesa, uko na mtu ndani? Waziri wa elimu aliongea huku akiwa anazunguka zunguka ndani ya chumba hicho. Profesa Musa hakujibu chochote kile, alibaki kana mtizama tu kijana huyo ambaye alijiona kama yupo ofisini kwake vile. Oya, kama yupo mtu ndani basi ulikuwa na mtu ndani. Vipi mzee wangu, mbona unataka kuzeeka vibaya? Nyumba za wageni zimejengwa kwa ajili ya mambo kama hayo, eh? Sio mnakuja maeneo kama haya. Mbona mnafanya tendo la raha kwa wasiwasi sana, eh? Nenda guest kajiachie mzee wangu. Haya, achana nayo. Kuna kitabu nimekifuata hapa, nadhani hutonicheleweshea muda leo. Waziri akaongea maneno bila hata kumheshimu Profesa Musa ambaye kiuhalisia alimzidi umri na pengine angeongea kwa heshima ingependeza sana. Cheo cha waziri kwenye mabega yake kilikuwa kinampa kiburi ambacho hakutaka kabisa kuwa nacho. Jitahidi kutumia kauli nzuri kwa sababu mimi ni mtu mzima na umri wangu ni karibu kabisa au hata kukuzidi zaidi ya miaka 10. Hivyo niheshimu basi japo umenizidi cheo. Ah, mzee wangu, unataka mpaka waziri akuheshimu? Hivi kweli mtu ni waziri wa serikali akuheshimu mzee mmoja tu kama wewe? Be serious, yani mimi? Unataka kitabu gani? Nataka kitabu kinaitwa Siri. Hili ni agizo kutoka juu, hivyo sitaki uchelewe. Nikabidhi kitabu niondoke zangu. Profesa Musa alishtuka sana kusikia hivyo. Kitabu hicho kilikuwa juu ya meza nyuma ya mgongo wa waziri, lakini asingeweza kukijua kwani kitabu hicho hakikuwa na jina wala picha yoyote ile. Jina lake jeusi na ndani pia hakikuandikwa jina la kitabu wala jina la mwandishi. Agizo kutoka juu wapi? Umechanganyikiwa leo eh? Unauliza juu wapi kinamna gani yani? Nataka kujua hao watu kutoka huko juu ambaye amekutuma uje kuchukua hicho kitabu hapa ni nani? Samahani Heleni, huyu kuna siku waga anakuwa na mwezi mchanga eh? Waziri alimgeukia katibu wa Profesa Musa akamuuliza swali hilo. Katibu alitikisa kichwa kuashiria hapana kwenye jambo hilo. Nipe hicho kitabu.
Waziri aliongea kwa hasira huku akiwa anamsukuma Profesa Musa ambaye hakutikisika, jambo ambalo lilimshangaza sana waziri wa elimu. Hayasema ni siri kitabu cha ambacho nakitaka ambacho kimeleta mpaka huku. Mwandishi ni Jaji Peter Mazinge. Nipatie haraka sana. Hakipo hicho kitabu ndani ya maktaba na wala sijawahi kabisa kukipokea. Wala sijawahi kupewa taarifa kwamba Jaji Peter Mazinge ana kitabu kinaitwa Siri. What? Nimekujibu sahihi kabisa. Nisikilize. Nje nimekuja na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Mguu wangu wa kuja hapa ni baada ya kunionyesha video ambayo inamuonyesha Jaji Peter Mazinge akiingia hapa na hicho kitabu. Na pia alikupatia. Usilete ujanja ujanja usiokuwa na mbele wala nyuma. Waziri wa elimu aliongea maneno hayo na kumfanya Profesa Musa kushtuka zaidi. Waziri wa elimu hakuja peke yake eneo hilo la maktaba. Profesa Musa alitoa simu yake kwenda upande wa mfumo wa ulinzi, alitazama kupitia kamera za ulinzi. Nje palikuwa na gari mbili za MI0 na makomando 6 wa kitengo hicho walikuwa wamesimama wakiwa na silaha mkononi mwao. Kanali Beka alikuwa ndani ya suti yake nyeusi, mkononi mwake alikuwa na karata ambayo alikuwa anaizungusha kama Profesa Musa alivyokuwa akifanya. Profesa Musa alimtizama usoni waziri, walitazamana kwa muda kisha kaachia tabasamu. Yes, nipatie kitabu. Usitake kujiingiza matatizoni dhidi ya hichi kitengo. Wewe tupatie hicho kitabu, utakuwa umemaliza kila kitu na stop. Kitabu hakipo na sijawahi kupata kitabu kama hicho. Nisikilize Profesa Musa. Hawa watu sio kucheza nao. Si watu ambao unaweza kuleta nao mzaha. Nimekwambia hivi, wana video inayomuonesha mwandishi akiingia hapa na akikabidhi hicho kitabu. Sasa unataka kukataa nini? Kitabu hakipo. Sirudi kuongea chochote kile. Twende nje nikaone na huyo mtu. Mimi sipendi kabisa mizaa na utani kwenye ofisi yangu. Kitabu hakipo. Profesa Musa aliuma meno. Aliuma meno yake. Waziri alishangazwa na msimamo wa profesa huyo. Aligeuka na kutazama kitabu kilichokuwa mezani lakini hakukitilia umakini. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kitabu hicho mezani ndicho ambacho kitengo maalum cha usalama wa taifa kutoka jeshini ulikuwa unakihitaji sana. Profesa Musa aliweka kadi yake mezani, akavaa viatu vyake kisha akatoka na watu wao kwenda nje kuonana na Kanali Beka. Mapigo ya moyo yalikuwa na dunda kiasi cha moyo kutamani kuchomokea mgongoni. Kimoyomoyo kuna jambo ambalo alikuwa anaomba litokee, japo aliona ni kama alikuwa anaomba miujiza ambayo kwa uwezo wa mwanadamu ni wazi kabisa isingeweza kutokea. Unajua kwa anaomba muujiza gani, msikilizaji? Alikuwa anaomba Ware kule alikomfungia atoke na achukue hicho kitabu na aondoke nacho kabla hawa watu hawajakitia mikononi mwao. Nakumbuka kule alikofungiwa Ware lazima uingize namba ya siri ndio utoe. Ndio maana nakwambia hivi, kimoyomoyo kuna jambo ambalo alikuwa anaomba litokee, japo aliona ni kama vile alikuwa anaomba miujiza ambayo kwa uwezo wa mwanadamu ni wazi kabisa ingetokea. Walitoka nje kabisa na sasa walikuwa hapo kwenye korido ya mwisho kabisa kutoka nje. Profesa Musa alikuwa anaenda kuonana na Kanali Beka. Nini mwisho wa ile? Hapana, huu ndo mwanzo kabisa wa mambo. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hapa ya pili. Nikujuze tu kwamba pale ndani ya SMX App naipata simulizi yote mpaka mwisho kama napata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Season zote ziko pale na t-shirt yako pia tunayo hapa. Kwa tucheke kupitia 0677 062 012 kwa gharama poa kabisa, jipatie t-shirt yako uvae na upendeze. T-shirt ni NIHUKUMIWE TENA. Au sio bana, lakini ikiwa na nembo ya Simulizi Mix Family pale. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kilijili, ni sehemu ya 3.